Naam, salamu alaikum na habari za wakati huu mwanamichezo popote pale ulipo, bila shaka hujambo na nikualike kwa kusema karibu sana katika dakika 90 ndani ya Azam TV, burudani kwa wote. Wakati mwafaka kabisa twenzetu viwanjani tukaangazie taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi. Naye kualika mimi naitwa Hassan Ahmed, lakini niko na Toby, bila kusahau niko na Salama Ngale, niko pia na mchambuzi mwandamizi hapa Charles Abel. Tutakuwa sanjari kabisa na wewe mtazamaji ama sako kwa bako kukupitisha kwenye viwanja mbalimbali kutazama raundi ya tatu ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kwa yale ambayo wamejitokeza na kuchukua nafasi. Tutakupitisha huko kuona matukio kede kede ambayo yamejitokeza, namna ambavyo wachezaji wamecheza, lakini pia namna ambavyo timu nzima imecheza na matokeo jinsi yalivyokuwa. Tutakwenda kuchambua yote yale ambayo yamejitokeza katika raundi ya tatu ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Tuanze kwenye matokeo ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ambapo raundi hii ya tatu Kagera Sugar waliwaalika Yanga katika uwanja wa Kaitaba na tumeshuhudia Yanga wakipata alama zote tatu kibindoni mara baada ya bao la CJ Mukoko Tunombe ambalo liliwapa uongozi Yanga na kuondoka na alama tatu kibindoni, wakati Mbeya City yenyewe pia ilikubali kibano cha bao 1-0 dhidi ya Azam FC matajiri wa jiji la Dar es Salaam na waoka mikate kutokea kule Chamazi. Simba pia imepata ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Biashara United ya pale Mara, bila kusahau Tanzania Prisons ikapata ushindi dhidi ya Namungo, na huu ni mchezo wa pili mtawalia Namungo wanapoteza. Polisi Tanzania walikwenda sare dhidi ya JKT Tanzania, maafande wa polisi na jeshi la JKT pia walikwenda sare. Mwadui wamelazimishwa kibano katika uwanja wao nyumbani wakikubali kipigo cha mabao 2-1, bila kusahau Ihefu ilikubali kibano kutoka kwa wakatamiwa wa Manungu Turiani Morogoro, timu ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao ulimalizika kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mtibwa. Wagosi wa Kaya Coastal Union ya Tanga wakiwa katika ardhi ya nyumbani, mchezo wao wa kwanza kabisa kucheza uwanja wa Mkwakwani, wamepata sare ya bila kufungana. Hayo na mengine mengi tutakwenda kuyatazama leo kwenye dakika 90. Niko na wachambuzi hapa waliobobea kunako kandanda la Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Salama Vangale, lakini namuona Charles Abel, bila kumsahau Toby, ndio wachambuzi wangu wa zamu hivi leo. Tuanze kutazama mchezo wa mabao 4-0, ndio mchezo ambao ulikuwa na mabao mengi kabisa katika raundi ya tatu ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Simba mnyama mkali wa mwituni akirejea katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa, na tumeshuhudia Simba jana ikishinda ushindi wa kishindo magoli 4-0 dhidi ya Biashara.
Ndio.
Ulitaraji mchezo huu kuona utakuwa na mabao mengi zaidi ya magoli 4 haya ambayo yamefungwa?
Yes, pengine nilikuwa na akili hiyo au nilikuwa na mentality hiyo, kwa maana kwamba ukaweza kuangalia kikosi cha Simba matokeo mawili au matokeo ya mechi mbili zilizopita, kwa maana kwanza mechi ya kwanza ya ligi ambayo waliocheza goli 2-1 dhidi ya EF, lakini pia wakaja kutoka sare 1-1 dhidi ya Mtibwa. Mechi hizo walitoka away, kwa maana wanarudi nyumbani. Na sifa kubwa ya Simba sasa hivi au sifa kubwa ya Simba ni timu ambayo licha kuwa anaipata matokeo mazuri, ni timu ambayo inacheza na mpira wa kuvutia, na mpira huu wa kuvutia mara nyingi sana huwezi kuona katika uwanja kama ule wa EF ambao ulitumia, huwezi kuona katika uwanja wa Gwambina Manungu.
Uwanja labda wa Gwambina ambao umefungiwa,
Yes, mpira huo unaweza ukaja kuona katika uwanja labda wa Uhuru, uwanja wa Mkapa, uwanja wa Azam Complex.
wa Azam Complex.
Na kweli yes, na hicho ambacho tumekuja kukiona katika mchezo wa jana. Mapema kabisa tumeweza kuona kosa la kwanza, yani kosa la kwanza kwenye mchezo ambao lilifanywa na Abdul Majid Mangaro, center back wa Biashara.
Wa Biashara.
Wakati anatuliza mpira, anaweza kusema si control chumba kizima au si ni vipi, Luis Nixon, mpira huu hapa, kosa la kwanza ili Luis anaupitia mpira, unaona kabisa yes, anaupitia mpira, anapiga pasi ambayo kwa mshambuliaji sio kwa kaliba mshambuliaji gani anaweza kukosa nafasi kama ile.
Kama kipanga vile.
Kwa kwanza ni aina mpira ambao kuvutia, lakini pia ubora wa wachezaji wa Simba mmoja mmoja. Angalia ubora ambao ameonyesha Clatous Chama licha ya kufunga mabao mawili, amekuwa ni mtu ambaye anasema yani Simba anavyotaka yeye Simba icheze ndio hivyo anafanya. Unaweza kuona mpira unapokaa katika miguuni mwake, anaweza akafanya kama watu wengine wanapata shida kucheza mpira. Yaani mchezo wa mpira anafanya kuwa rahisi zaidi. Unaweza kuona anapasia anavyotaka, anamiliki mpira, ni mtu ambaye ana vitu vingi sana mguuni kwake. Lakini si yeye tu, Luis Nixon, Bernard Morrison ambaye kuja kuingia kipindi cha pili, Lali Bwari ambaye alianza katika mchezo huu. Simba walimkosa Gerson Fraga kwenye dakika ya mwanzoni mwa mchezo, akaingia Saidi Ndemla ambao ni watu wamekuja kuonesha pia performance nzuri. Kwa hiyo wamemalizia, wameanza pale walipoishia, lakini pia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unaweza kuona kwamba Simba hii nilitarajia kuona magoli haya manne ambayo yanaenda katika mchezo.
Simba hii alitarajia Tobi kwamba kuona atakuwa na magoli mengi zaidi. Ngale, tumeshuhudia Simba imerejea katika uwanja wa nyumbani kwa kishindo kikubwa sana. Pengine kiufundi wapi walikuwa imara zaidi Simba kiasi kwamba umeweza kushinda magoli 4-0 dhidi ya Biashara?
Of course kwanza ni kikosi kizima, lakini zaidi zaidi katika eneo la kiungo kwa sababu moja ya silaha kubwa sana ambayo Simba wamekuwa wakiitumia mara nyingi ni eneo la viungo, haswa kiungo mshambuliaji. Tumeona Mwalimu Sven amekuwa akiusudu zaidi kutumia wachezaji ambao wana kasi, lakini pia wanaweza kupiga mipira elekezi. Unamwangalia Luis Miquissone, unamwangalia Chama, mwangalie hata kama Dilunga hajacheza, Lali pia jana alianza, lakini pia mwangalie Chama mwenyewe.
Rally Bwalya.
Kwa hiyo inakupa mentality ya kwamba mwalimu wa Simba Sven Vandenbroeck anaamini zaidi viungo kuliko eneo la kushambulia. Ndio maana hata mashabiki wengi pia wamekuwa wakilalamika kwa nini anashindwa kuweka double striking, kwa maana ya either washambuliaji wawili kama Medi na Boko ama Chris labda na Kagere kwa wakati mmoja. Lakini eneo bora zaidi kwa upande wa Simba liko katika eneo la kiungo, na ndio maana hata magoli ambayo amefungwa, ukiachana na goli ambalo amefunga Kagere na unamsifia amefunga goli zuri namna ile, magoli mengine yote amefungwa kwa maana mawili ambayo Simba wamefunga katika manne aliyofunga jana, amefunga Chama. Chama ambaye ni kiungo, ambaye kiungo mshambuliaji anasupport mashambulizi kwa upande wa Simba. Lakini ukiondoa katika eneo zima la kiungo, rudi kuja kutazama katika eneo la ulinzi kwa maana ya fullback zake zinafanya kazi vizuri. Tazama anapopanda Mohamed Hussein, mwangalia anapopanda Shomari Kapombe.
Mohamed Hussein Zimbwe
Nime notice Shomari tofauti kidogo na msimu uliopita. Alikuwa akiupata mpira alikuwa anatembea zaidi pembeni na kwenda, akifika mwisho ndo ana curve, anapiga cross.
anapiga cross.
Lakini sasa hivi ana uwezo akaenda akafika katikati ya uwanja, aka cut inside akaingia mwenyewe, alafu akajaribu kwenda kushoot au kutoa pembeni pass kwa Luis Miquissone.
Na wamekuwa na maelewano sana na Louis Miquissone.
Na watu wamekuwa na kariba namna hiyo kucheza, kwa sababu Miquissone ni mzuri pia akiwa na mpira mguuni, haswa katika eneo la pembeni anakuwa anakupa maswali, anapiga na mguu kushoto au kulia. Kwa hiyo ni eneo ambalo Simba waliwini zaidi katika eneo la kiungo. Hata ukiangalia Biashara jana mpaka dakika 62 walishindwa kuwa na shot on au off target kwa upande wa goli la Simba. Angalia eneo la kiungo walikuwa wanawaachia nafasi wasome wanavyoweza, lakini kwenye kugusa mpira ilikuwa ni hafifu kidogo kwa upande wao.
Omar Banda alikuwa na kazi kubwa sana. Charles Abel, Biashara walikuwa dhaifu katika eneo lipi hasa jana kiasi kwamba wameruhusu mabao 4 kufungwa?
Kimsingi yani ni vigumu kulaumu eneo lolote la Biashara kwa sababu ni mechi ambayo Simba yani sehemu kubwa ya mchezo ilitawaliwa na Simba.
La Biashara
Idara zote za Simba zilionekana kuwa vizuri. Nadhani ni timu nzima ya Biashara United ilikuwa iko chini na ilizidiwa kwa kiasi kikubwa, na nilichokiona ni kwamba Simba walinufaika zaidi na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ambao wanao pamoja na mbinu za kitimu, lakini walikuwa na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ulionekana uko juu.
Timu nzima haikuwa sawa sawa jana.
Tuliona namna gani ambavyo mstari wa mbele wa Simba wa viungo watatu washambuliaji walivyokuwa wanawalazimisha walinzi wa Biashara United kufanya makosa ambayo mwisho wa siku
Na hapo hapo kwenye kufanya makosa, goli la kwanza kabisa ambalo tulishuhudia Biashara wanafungwa, makosa yalikuwa wapi? Umezungumzia kwenye makosa ya goli la kwanza kwa upande wa Biashara yalikuwa wapi?
ni mpira ambao walikuwa wao ndo wametoka kuucheza, Biashara wanaucheza, na jaribu kuangalia kasi ya watu wa mbele wa Simba jinsi walivyokwenda kuwavamia wale walinzi wa Biashara United. Hesabu kuna wachezaji wanne wa Biashara United na katika ile ile zone kuna wachezaji wanne wa Simba. Baada ya Simba kupola ule mpira, tazama idadi ya walinzi wa Biashara United na tazama idadi ya washambuliaji wa Simba. Yani Simba walikuwa wako watatu wameingia kwa haraka kwenye box, wakati huo Biashara United wako wawili. Kwa hiyo inaonekana ni kwa jinsi gani Simba walijiandaa kuingia katika mchezo ule kwenda kuwa press Biashara, kwenda kuwalazimisha Biashara wakae na mpira ama kwenye eneo lao ama wabutue, kitu ambacho kingewanufaisha wao Simba. Kwa sababu
Sawa, asante sana Charles Abel, lakini kwa sasa moja kwa moja tutazame goli la pili la Clatous Chota Chama, mwamba huyu wa Lusaka ambaye unaweza ukamwita lecture, anacheza na kufundisha pia. Goli la pili la Chama waliwawini wapi tena Biashara?
Unaweza ukasema kwamba ukisema Biashara waliuniwa wapi, unaweza ukasema kama unaonea zaidi. Angalia ubora wa wachezaji wa Simba. Kwanza wakati Luis Miquissone anapokea mpira, tukipata video vizuri utaiona Luis Miquissone ambaye jana anaweza akasema yes, angalia wakati Luis anapokea mpira, mpira unatoka hapo, Kuna wachezaji 1, 2, 3, 4, wachezaji wanne wa Biashara. Luis wakati anapokea mpira mbele yake kuna mabeki wengine wawili wanamtazama. Anapiga pasi ya mwisho, pasi ambayo inaweza kumkuta Chama ambaye kama alikuwa kashasogea mbele. Angalia Luis anapokea mpira mbele ya wachezaji akiwa na wachezaji wanne mpaka watano wa Biashara. Anapokea mpira free, anampasia Chama, anaenda anachukua mpira eneo free kabisa.
Unadhani Chama anastahili sifa nyingine yoyote ya ziada kwa hiki ambacho amekifanya kwenye goli hili?
Kwangu mimi Chama ni mtulivu. Ni mtulivu pindi anapokuwa katika eneo la hatari, kwa maana kwamba angalia jinsi mpira alivyochukua. Amechukua mpira kwa mguu wa kulia, mpira uko nyuma, ameuvuta mbele yake. Lakini wakati anakwenda kufunga, kuna beki anakuja, lakini kuna goalkeeper naye amekuja kulibana goli. Daniel goalkeeper ambaye kwangu naweza kusema jana kama alikuwa man of the match, amekuja kama ana shoot na mguu wa kulia, ametishia, yani mpira, yani chenga moja wamepigwa watu wawili. Kapigwa beki alokatiza mbele, kapigwa na goalkeeper. Angalia hii hapa kitukio hili. Kama anafunga chenga moja imepigwa watu wawili, anakuja mguu wa kulia ana press.
Mzee wa kufenti huyo Clatous Chota Chama.
Kwangu mimi naweza nikasema Chama ameonyesha ubora katika goli hili, lakini pia kwangu umakini au ubora wa watu watatu wa mbele wa Simba, Luis Nixon ambaye alitoa assist 3 jana pamoja na Clatous Chama walikuwa mwiba sana kwa Biashara.
Klasi ya Chama ni kubwa zaidi. Haya, Salama Vangale, tuna goli la tatu ambalo lilifungwa na Meddie Kagere Terminator huyu. Ndo ameanza ligi sasa. Utakumbuka alikuwa ni kinara wa mabao eh?
Yeah.
Amefunga jana katika mechi yake ya tatu, akianza mechi yake ya kwanza kabisa na Simba.
Mwalimu Sven ameendelea kupata jibu kwa nini anatakiwa kumwanzisha Kagere acheze. Kwa sababu Kagere ni aina striker ambaye akiwa hana mpira ni ngumu sana kusema ana madhara, lakini akiupata mpira na akiwa ndani ya box anakuadhibu. Angalia anapokea mpira kutoka kwa Miquissone, kwa Louis Miquissone.
Louis Miquissone.
Alafu mlinda mlango kwa maana ya Mgore anamuangalia kama vile anatishia anataka kutoka, lakini analenga pale pale, alijua kabisa kwamba mimi labda yeye alijua anapiga upande wa pili, lakini akalenga target ile ile na akaweza kufunga goli. Maana yake ni kwamba unaweza kumpa nafasi labda 3, 4, akakuadhibu katika hizo tatu akafunga hata goli moja au magoli mawili. Lakini Kagere pia kuna kitu ambacho nimemuona ameweza kuongezeka zaidi tofauti labda na mechi kadhaa zilizopita. Unamwangalia akiupata mpira, yani alikuwa yuko tayari kutoa pasi ya nyuma alafu ndo ombe nafasi, lakini sasa hivi anaweza kumlazimisha mtu ambaye yuko naye atengeneze situation ya 1 against 1 ili ajue ana either mpira unatoka au mpira unabakia. Kwa hiyo ni goli zuri ambalo amefunga, lakini mwalimu Sven jibu ameshalipata kwa nini anatakiwa kumwanzisha Kagere au kumpa nafasi Kagere ya kucheza, na ndio maana akawa top scorer msimu uliopita.
Mwalimu Sven amepata majibu kwa nini anatakiwa kumwanzisha Meddie Kagere. Sio maneno yangu bali ni ya mchambuzi wangu hapa Salama Ngale, mwenyewe anapenda kujiita Van Ngale. Tobias, tutazame goli la nne la Simba. Tumsifu Chris Mugalu ama Clatous Chota Chama, namna ambavyo build up ya goli imefanyika na goli lilivyofungwa.
I say bro, mimi ile goli kwanza nilifananisha kama yani ile touch ya Chama nilifananisha na goli Chama ambao aliwafunga Nkana. Yani ni aina hii type. Hii ikatoa pass. Goli hili hili hii ikatoa pass, lakini ile na Nkana alifunga kwa staili hii.
Na Nkana.
Kwangu kwanza Bernard Morrison ambaye aliingia kipindi cha pili alionekana ni mtu ana press, kuna kitu analazimisha. Anapiga pass kwa Chama, nitoka kuzungumza mwanzo. Chama anafanya wachezaji wenzake au baadhi ya wachezaji waonekana kama wanafanya mchezo wa mpira mgumu, lakini kwake yeye ni mchezo rahisi sana. Angalia wakati ile Morrison anapiga pasi ile haraka, yani sharp pasi ya haraka. Chama anaangalia goli, yani anaangalia upande wao. Mwangalie Chama wakati Morrison anapiga pasi, Chama anaangalia huku, anapiga pasi laini kwa yes, anafikia kulia.
Yaani anatema mate kushoto, anafukia kulia.
Yani wale mabeki, yani hii chenga wamepigwa mabeki, golikipa paka mashabiki hao wote walikuwa wanaangalia mpira. Wamepigwa hii chenga ambayo Chama ameipiga hapa. Hebu angalia pasi ya haraka, Chama anapiga pasi kwa makini.
Na twende kwenye swali la msingi.
Yes.
Nani anastahiki sifa kati ya mtoaji wa pasi na mfungaji wa goli?
Kwangu mimi pasi anastahili Clatous Chama. Kwa viungo wa madaraja ya kawaida ni ngumu sana. Aidha apokee mpira kama alipotoka au angefanya, yani tusingetegemea kufanya kitu ambacho hicho amefanya.
Au angefanya Sultan, angegeuka kulitazama goli.
Ye angelazimisha kugeuka kulazimisha, lakini yule Chama vile vile alivyokaa amepiga mpira kwa kisigino, Chris Mutshimba Mugalu ameenda kufunga bao zuri.
Haya, bao zuri sana ambayo amelifunga.
Lakini Ahmed, samani kidogo nataka niongezee miongoni mwa sehemu ambao Sven zitaenda kumpasua ni eneo hili hapa hili. Salama ametoka kusema kwamba Kagere amemjibu kwa nini Sven anamweka benchi. Lakini Chris Mugalu mechi yake ya kwanza ya ligi anacheza amefunga.
Na utakumbuka pia kwenye Simba Day alifunga.
Simba Day amefunga. Meddie Kagere mechi yake ya kwanza kwenye ligi amefunga. John Bocco mechi zake mbili za ligi amefunga.
Kagere sio mechi ya kwanza.
Kagere kuanza kwenye ligi amefunga kwanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini Chris, nimetoka kumzungumzia Chris amefunga mechi ya kwanza.
Kuanza. Umemtaja Boko,
Yes, Boko amefunga. Kagere ambaye pia ameanza pia amefunga.
ameanza kwenye hii mechi
Wakati huo huo ana akiba Ilamfi ambaye kwenye mechi ya Simba Day alifunga. Hawa wote ni mastreka. Mwalimu ametoka kusema anapenda kutumia striker huyu mmoja.
mmoja.
Amejaribu kuwapa nafasi hao wote, kila mtu kwa nafasi yake ameweza kufanya vizuri. Kwa hiyo anaweza akasema ni moja ya eneo ambayo Sven saizi anaweza kana kuna kichwa.
Umemtaja Charles Ilanfya hapo miongoni mwa vijana ambao waliyafanya makubwa sana katika ule mchezo wa Simba Day. Ngale tukatazame tumalizie katika mchezo huo wa jana ambapo Biashara walikubali kipigo cha magoli 4-0 kati ya Louis Miquissone na Clatous Chota Chama. Ungekuwa wewe nani ungempa man of the match?
Chama 2 goals 1 assist.
Eh?
Kwa hao
Ijapokuwa Miquissone pia
Cha Isabel, kati ya Chama na Louis Miquissone Konde Boy. Unaungana salama.
Bwana, kwa hao mtu mwingine unaweza kumtaja. Hao wawili.
Hao wawili tu ni kati ya Chama na Louis Miquissone.
Huwezi kumnyima Chama.
Haya mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka bado tupo kwenye dakika 90 uchambuzi wa raundi ya tatu ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Matukio kadha wa kadha ambayo yamejitokeza tunakwenda kuyachambua hapa kwa kina kabisa na kukuonesha yale yote ambayo yamejitokeza katika raundi ya tatu ya ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Sasa tutoke hapo kwenye mchezo kati ya Simba na Biashara United ya pale Mara. Sasa tutazame mchezo kati ya Yanga wakialikwa na wakatamiwa wa kule Kagera, timu ya Kagera Sugar. Yanga walifanikiwa wapi kiasi kwamba waliweza kupata ushindi wa bao 1-0? Wapi waliwawini Charles Abel? Wapi waliwawini Kagera Yanga?
Kagera walicheza vizuri na Yanga hawakucheza kwa kiwango kile ambacho wengi tulitegemea. Lakini kikubwa ambacho nilikuja kukiona ni utashi, maamuzi ya haraka ya wachezaji, baadhi ya wachezaji wa Yanga ndio ambayo walifanikiwa kuwapa pointi 3 katika mchezo wa jana, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo goli lilifungwa lilikuwa ni shambulizi la haraka ambalo Tuisila Kisinda alitumia udhaifu wa Ali Mtoni upande wa pembeni na akawahi kufanya maamuzi kumtazama mchezaji ambaye alikuwa tayari Mukoko Tonombe ambaye alikuwa anacheza katika eneo la kiungo, ambaye aliwahi kuingia katika eneo la hatari, na wakati huo akili ya Kagera ya kwanza ilikuwa ni kumaki mpira.
Tuisila Kisinda.
Sasa at the end of the day hesabu za mpira zikakataa na mpira ukaja kumkuta Mukoko Tonombe ambaye aliukwamisha wavuni. Naamini ule uharaka wa Yanga katika kufanya maamuzi na kufika katika maeneo sahihi ndicho kitu ambacho kilikuja kuamua mchezo wa jana, kwa sababu ukiangalia hata nafasi ambazo zilikuwa zimetengenezwa katika mchezo wa jana, Kagera Sugar alitengeneza, yani walikuwa mikimbio yao, movement ambayo walikuwa wanaifanya zilikuwa ni za hatari kulinganisha na zile ambazo walikuwa wanafanya Yanga. Lakini sasa mpira wa mwisho tunaupeleka wapi na kwa wakati gani na kwa nani, ndicho ambacho kiliwaangusha, tofauti na Yanga ambao tumeona namna ambavyo walifanya shambulizi la ghafla na la haraka na wakawa wamefika katika eneo sahihi na wakaweza kupata matokeo hayo.
Van Gaal tunaishuhudia Yanga ikicheza lakini hawaburudishi sana, wamekuwa wakiondoka na alama tatu kibindoni. Kwao imekuwa ina faida ama imekuwa ina hasara?
wamefaidika kwa sababu mpata matokeo, lakini once katokea wakaja kupoteza, madhara lazima ataonekana na watu lazima watazungumza, kwa sababu ukitazama Yanga pengine changamoto ambayo anapitia ni mwalimu kuja akiwa amechelewa na baadhi ya wachezaji pia kufika akiwa amechelewa, na mwalimu anakosa muda wa kujua nani acheze wapi na nini kifanyike ili timu iwe na muunganiko mzuri. Na hata kiufundi unasema inaweza kuchukua muda kidogo kupata timu ambayo ina muunganiko na falsafa za mwalimu zikaingia moja kwa moja. Sasa ndio madhara yake tunakuja kuona individual brilliance inakuja kuamua matokeo katika mechi za Yanga. Angalia sio mechi hii tu. Angalia mechi ambayo walitoka kufunga goli moja dhidi ya Mbeya City, goli ambalo alifunga
Mbeya City, Yanga na Mbeya City.
Lamine Moro.
Lamine Moro.
Lamine Moro. Ni cross ambayo ni kona ambayo ilipigwa na Carlinhos, and then akaenda akafunga. Ni goli ambalo mwalimu anaweza akasema nafurahia kwa sababu waziri walifanyia mazoezi ya kupiga set pieces, lakini huwezi kusema mwalimu alifurahia ile aina ya goli. Lakini kwenye hiki ambacho kimetokea, kwa mfano mchezo wa Kagera, movement ya goli na goli lenyewe ambalo limepatikana, unamsifu kwanza mpigaji kwa maana Mukoko Tonombe, lakini pia unamsifu hata Tuisila wakati anakuja na ule mpira, ulikuwa unawaza angefanya nini, pengine angejaribu kulazimisha kuingia nao ndani, angeporwa au angekatwa, labda ingekuwa penalti, lakini akapata maamuzi ya haraka, akapiga ule mpira na unamkuta Mukoko, Mukoko anatulia, anafunga.
Kisinda.
Kwa hiyo Yanga inapitia kipindi kigumu cha kutafuta muunganiko wa timu kutokana na kuchelewa kufika kwa baadhi ya wachezaji, lakini pia na kocha. Lakini bado tukiangalia Yanga kuna vitu ambavyo vinaleta maswali. Yaani mwalimu aliomba mechi mbili za kirafiki, alafu kikosi kimekuwa bado na mabadiliko mabadiliko.
Ndio.
Haya mabadiliko
Miongoni mwa hizo mechi ni pamoja na ile mechi ya Mlandege.
ya, kwa hiyo mabadiliko haya ambayo yanafanyika, Ndio anasababisha ugumu uzidi kuonekana zaidi. Kwa sababu gani? Mechi ya kwanza ya ligi pembeni alikuwa Faridi Musa na Ditram Nchimbi. Mechi ya pili hawakuwepo wote.
Hawakuwepo wote.
Ditram akaingia kitokea benchi.
Ndio.
Maana yake wakachelewa kupata matokeo lakini walishinda. Mechi iliyofuata pia mabadiliko pia yalikuwa. Kwa hiyo mwalimu bado unamuona japo ni mechi ya tatu lakini bado hajajua anataka nini.
Anajaribu kutafuta ile first 11 kwanza, ni wapi wanaanza. Hapo hapo Toby, magoli ya Yanga amekuwa akifungwa dakika za usiku sana na wanafunga goli moja tu ndilo ambalo limekuwa likiamua matokeo ya wao kupata alama tatu. Mchezo wa kwanza goli lilifungwa dakika ya 86 dhidi ya Mbeya City, na hata mchezo ambao walicheza na Kagera utashuhudia kwamba zile dakika za mwishoni mwishoni kabisa ndio Yanga wanakuja kupata bao. Unadhani wanakwama wapi hasa Yanga?
Nafikiri ni wanacheza zaidi yani ni mtu labda Chazi, Salama na mimi. Yani hatuchezi teamwork. Yani uwezo wa Salama, uwezo wa Chazi ndio kitu ambacho kinaenda kuibeba Yanga kwa wakati huu. Katoka kuzungumza Chazi, katoka kuzungumza Salama hapa weakness ambazo Yanga zinawakabili. Kwanza lazima akubali kikosi chao ni kipya. Wachezaji zaidi ya 6 ambao hawakuwa katika kikosi cha kwanza msimu uliopita wanaingia kama kikosi cha kwanza. Pili, season yao haikuwa nzuri kwa maana kwamba kuna watu walianza season tangu mwanzo, lakini kuna wengine walikuja kuingia siku chache kabla ligi kuanza. Wakati huo mwalimu ambaye anakiongoza kikosi sasa hivi alikuwa late naye, alichelewa kwa kubahatika kuona mchezaji uwezo wake, huyu atafanya vipi, huyu atafanya vipi. Sasa hizi hapa amekosa muda wa kucheza mechi ya kirafiki, mechi ambazo anajaribu kuangalia kikosi na ndio mechi hizo hizo za kimashindano.
Ndio.
Kwa kikubwa anachoangalia zaidi ni kupata point 3, kwa maana kwamba tufunge kwa mkono, tufunge kwa yani tufunge yani vyovyote vile tufunge tupate point 3. Lakini wakati huo huo ndio najaribu kuangalia timu. Ndio maana unaweza kuona timu ambayo ilicheza na Mbeya City, timu ambayo ilicheza na Prison, timu ambayo imecheza na Kagera. Unaweza kukuta ni kuna wachezaji wanaingia na kutoka. Tulimuona Zawadi ameanza akaja akatoka, lakini pia baadaye tukaja kuona Faridi Musa ametoka, Nchimbi ametoka. Yaani watu wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Kwa unaweza kusema yes.
Kwa hiyo katika lugha nyepesi, Yanga bado hawajapata kikosi cha kwanza ambacho mwalimu anakwenda kuanza nacho moja kwa moja.
Kabisa. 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 Kwa haya maeneo yote ambayo tumetoka kuyataja ni maeneo ambayo baadaye yanakuja kuzalisha matokeo haya, kwamba tucheze mtu kwa uwezo wake binafsi. Tumeweza kuona katika mchezo uliopita ubora ambao alionyesha Carlinhos kwa kupiga cross na kutengeneza nafasi, Lamine akaja akafunga. Mchezo wa jana the same, ubora au ubora wake binafsi ambao ameonyesha Tuisila, yes, amemlazimisha Alisonso, ameingia kuna 18, amepiga V cross ambao Mukoko tunaomba ameweza kufunga.
Tuisila Kisinda.
So far hilo kufunga goli, yes.
Charles Abel, nani apewe sifa kwenye goli ambalo limefungwa na Serge Mukoko Tunombe kati ya mpigaji wa pass Tuisila Kisinda na Mukoko ambaye amefunga?
Kwa mazingira ambayo alikuwepo, mimi nitampongeza zaidi Mukoko kwa sababu Kisinda alikuwa katika engo ambayo ilikuwa tunasema ni impossible engo.
Mukoko Tunombe.
Engo ngumu, yani katika sehemu ngumu ambayo ni kwa yeye binafsi kufunga ilikuwa ni vigumu. Kwa hiyo option ambayo alikuwa nayo ni kupiga cross kuingia ndani. Lakini kwa nini nampongeza Mukoko Tonombe? Kwanza angalia movement yake anavyoingia ndani ya box, anavyotuliza ule utulivu na namna ambavyo aliupiga ule mpira, kwa sababu kwa mchezaji mwingine pale angetaka yani kuweka chini labda ule mpira au kumpiga chenga ule beki na kutazama vile, lakini Mukoko kwanza alikuwa kwenye ametoka kufanya movement akiwa mbali ya box ya eneo la mpinzani na ameingia ndani akacontrol mpira na akaupiga katika namna ambayo hakuna, yani golikipa ni vigumu kwa golikipa kuokoa ule mpira.
Na kwa kariba na tajriba ya wachezaji wa aina ya viungo kama ambavyo wamekuwa wakicheza kina Mukoko Tunombe, ule mpira kwanza alivyoupata aliutuliza. Namna ambavyo alivyotuliza hutarajia angeupiga vile. Alitulia na akaweka kule kwenye nyavu za darini kule, unaweza ukasema hivyo. Bwana, kumekuwa kuna tukio la utata kidogo mtazamaji, katika mchezo huu kati ya Yanga na Kagera Sugar, na kama utakuwa umefuatilia mchezo kwa uzuri kabisa utaona Bakari Nondo Mwamnyeto kuna mpira kama aliugusa hivi katika mkono.
Ndio.
Sijui kama Toby uliuona kama aliugusa hivi.
Sio kama niliona ameushika, yani sio kama.
Mimi natumia neno kama aliugusa hivi. Hebu tuone hii clip kama watatuletea hapa tuone namna ambavyo ilikuwa.
Yes, binafsi naweza nikasema mimi na wewe tumepata hii hapa hii wakati cross inapigwa kuna kamera moja, kuna marudio, pata picha moja marudio hapa, hii hapa muona ameucheza na mkono.
Kama aliugusa hivi ule mpira
Naweza nikasema sisi labda tulipata faida ya kuona marudio, ya kuona mara mbili, lakini labda mwamuzi hakupata faida ya kuona mara mbili au kuona marudio. Lakini wakati ile tukio linatokea, Mwamuzi tukio liko mbele yake na hakuna mtu ambaye anamzuia. Lakini si yeye tu, ukiweza kumwangalia yule line namba 2, msaidizi namba 2, ni tukio ambalo yani kila mtu tukio hilo analiona mbele yake. Yani yule
Line 1, line 2
line 2 yule analiona mbele yake na huyu mwamuzi wa kati analiona mbele yake.
analiona mbele yake.
Kila mtu tu kwa engo tofauti. Yule analiona kwa pembeni, lakini huyu analiona kwa mbele. Mwangalie yule.
Hiyo hapo na nafikiri ndio picha nzuri zaidi ya Bakari.
Yes. Hii hapa, hii umeona hii? Hii hapa Bakari Nondo Mwamnyeto anaocheza na mkono. Lakini ukiweza kumwangalia yule msaidizi namba 2, yule kule ni mtu ambaye analiona tukio mbele.
Ni miongoni mwa matukio ambayo ameleta ukakasi sana. Chazabel. Haya, tutarudi kwa Chazabel Ngale. Miongoni mwa matukio ambayo yameleta ukakasi mno kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia pengine tutakuja kupata ushahidi ule wa kina zaidi kwenye kipenga cha mwisho. Lakini wakati tunasubiria kipenga, Salama, wewe umetazamaje ule mpira? Mkono wa Bakari ulikuwa katika eneo lake la sawasawa ama Bakari aliucheza na mkono ule mpira?
Wakati Bakari anakwenda kumzongazonga yule mchezaji, Bakari mikono yake ilikuwa iko nyuma. Lakini kadri anavyozidi kusogea akamove mkono nyuma, akawa anarudisha chini. Ndio muda ambao mpira nao unafika katika eneo la tukio. Kwa mantiki hiyo, kwa mujibu wa marudio ambayo yanakuja, mkono haukuwa katika eneo lake. Ungekuwa uko hivi ungesema mpira ulifuata mkono. Lakini mkono huko una hang, maana yake.
Chaza, hebu tutoe ukakasi na wewe hapo, mchambuzi mwandamizi katika tukio hilo ambalo tumelishuhudia, mashabiki wapenzi wa kandanda na wachambuzi wengi linawapa ukakasi. Wewe umelionaje?
Sina uhakika kama ni penalty, lakini pia sina uhakika kama ilikuwa sio penalty. Kwa sababu unajua, hapana, ngoja nikwambie.
Chaze. Chaze.
Anazungumzia nafsi yake.
Ngoja irudie.
Tuendelee Chaza Abel.
Kwa nini nasema kwa sababu unajua engo ambayo tumetazama hilo tukio, kuna mchezaji ambaye anatunyima nafasi sisi kuona moja kwa moja kwamba mpira umegonga mkono au kifua.
Kwenye kugonga mkono wa kifua Chaza Abel.
Chaze.
Labda irudie tuone.
Tukio hii hapa.
Ngoja.
Turudishieni tukio, tutoe ukakasi.
Nani anatunyima hapa Chaze?
Ngoja kwanza, ngoja.
Mkono na kifua.
Hapa huu. Nani anatunyima hapa Chaze?
Mkono anautoa, lakini yani mimi binafsi nimeona kama mpira umegonga kifuani.
Na ndio maana nikasema
Sawa.
Yani kwa
Mwamnyeto alivyokuwa anafuata mara ya kwanza, mikono ilikuwa nyuma. Akautoa mkono nyuma, akausogeza mbele. Labda niambie mwamuzi alishindwa kutoa tafsiri kwa sababu
mimi macho
Sawa, sasa
ya
yangu mimi nimeona kama amegonga kwenye kifua.
Chazabel, wewe Chazabel kukutoa ukakasi, nafikiri Alhamisi itakuwa siku yako mujarab.
Ila mimi sio penalty kwa mtazamo wangu.
Kwa mtazamo wako sio penalty.
Sio penalty.
Wewe mtazamo wako ilikuwa ni penalty, clear penalty.
Mimi clear penalty. Yes.
Ngale, clear penalty.
nafunika.
Haya, wachambuzi wangu Ngale na Sebastian ama Toby wanaungana, wanasema kwa tukio lile ilikuwa ni clear penalty, lakini Charles Abel yeye bado ana ukakasi, anasema sijui kama ilikuwa ni penalty ama la, kwa mujibu wa picha za marejeo. Sasa kuweza kupata undani zaidi wa tukio hili, nafikiri kwenye kipenga cha mwisho matukio haya Osman Kazi atakuwa nayo kuweza kuona kwa kina kile ambacho kimejitokeza. Tuhame hapo katika mchezo kati ya Kagera Sugar ambao walikuwa nyumbani wakiwaalika Yanga, na tutazame mchezo mwingine kati ya Mbeya City wakicheza dhidi ya Azam FC, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, na Azam waliweza kupata ushindi katika mchezo huu bao 1-0. Utakumbuka bao la Azam lilifungwa na Ali Niyonzima kwa kichwa, kiungo huyu ambaye ndio ameanza ligi, unaweza ukasema hivyo, bao lake la kwanza kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Ngale, kwako ulikuwa mchezo wa namna gani kwa Azam na Mbeya City, watoza ushuru wa jiji la Mbeya?
Hakunaga mchezo rahisi, na hasa kwa timu ambayo inacheza kwa pressure, kwa sababu ya Mbeya City wametoka kufungwa katika mechi kadhaa za mwanzo wa ligi, kwa maana ya walivyokuwa ugenini na wamerudi nyumbani walitarajia kuona wanafanya vizuri kupata matokeo. Kwa hiyo na Azam pia ametoka nyumbani akiwa anacheza katika kiwanja kizuri kabisa, lakini ameenda pale anatarajia kupata matokeo. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa mgumu, lakini ulicontain vitu vingi sana. Nilipenda approach ya Azam. Kuna wakati walikuwa wanakwenda na tempo ya Mbeya City. Wakitaka kubutua na wenyewe pia walikuwa wanabutua mipira. Lakini kuna wakati walikuwa wanajaribu kupita kwenye njia zao kuweka mpira chini wacheze ili movement zipatikane. Lakini ukilitazama hata goli ambalo limefungwa, mipira mingi ambayo ilipatikana, mipira iliyokufa kwa maana ya kona au mipira ya kutenga, mara nyingi Ali Niyonzima alikuwa anazongwa zongwa sana. Sikujua kama labda walikuwa wamejua kama mchezaji hatari, lakini kwa the way ambavyo walikuwa wanamlinda sana, unaona kabisa ni mtu ambaye alikuwa na kitu, na hata goli ambalo limefungwa unaweza ukasema yani walikuwa over protection mpaka kiasi ambacho wakapoteza umakini na kumwacha Niyonzima anaenda anafunga lile goli. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa mgumu, lakini Azam approach yao iliweza kufanikiwa kwa sababu wako ugenini wakavuna alama tatu muhimu.
Toby, Azam wamekwenda katika uwanja wa ugenini kwa mara ya kwanza, wamekwenda na approach tofauti. Safari hii walianza na 3-5-2.
Ndio.
Mfumo ambao waliingia nao uliweza kuzaa matunda?
Kikubwa alichokuwa anatafuta ni alama tatu. Kwa hiyo ukisema mfumo na matokeo ambayo ameyapata, kwa hiyo unaweza nikasema amefanikiwa. Na miongoni mwa kiwanja kigumu katika ligi yetu hii ya Tanzania ni uwanja wa Sokoine ambao Azam ulienda kucheza mchezo ule. Cross, kona ya Never Tigere, Ali Niyonzima anatumia urefu wake, anaenda anafunga. Kwangu unaweza nikasema mwalimu Ristika kuna plan ambayo kama akicheza kwa staili ile, endapo mbele pia atakuwa na mtu kama Chirwa, ubora wa Prince Dube ambaye anaweza akasema katika mchezo huu alikamatika zaidi, ubora wa mafubeki wa kulia na kushoto, Nicholas Wakilo wa dada, beki bora msimu uliopita Bruce Kangwa ni wazuri kwenda kushambulia.
Wakilo wa dada Ambrose
Yaani unapotaja mafubeki ambao wana uwezo kwenda kushambulia, Bruce na Wakilo hutaacha kuwataja. Lakini pia mabeki wa ndani Abdalla Heri Sebo, Oscar Masai ni watu ambao wana uwezo wa kucheza katika eneo. Kwa unapocheza na watu watatu nyuma, watu wa tano katika eneo la kiungo, watu wawili mbele.
tano katikati wawili.
Mbele unapokuwa na mtu ana nguvu kama Chirwa, unaweza kusema unaweza ukafanikiwa kwa sababu atashindana, alafu mtu mwenye uwezo wa kupita kwenye mianya na kupiga pasi kama Prince Dube, lakini pia ana uwezo wa kufunga, ni kitu ambacho unaweza kufanikiwa. Lakini pia kushoto na kulia unapokuwa na mafubeki ambao wana uwezo wa kupanda, nimetoka kumtaja Wadada na Bruce Kangwa, yes, ni kitu ambacho unaweza ukafanikiwa.
Bruce Kangwa,
Lakini pia katika eneo la kiungo unapokuwa na watu wabunifu, umetoka kumtaja Never Tigere, ni mzuri kwenda kupiga mipira iliyokufa. Sure Boy ni mtu ambaye anaweza kupiga pasi kwenye mianya. Kwangu naweza kusema mbinu au mfumo ambao umekuja nao Siwaba umefanikiwa na haswa kwenda kupata point tatu katika mchezo huu. Lakini pia kwa haraka haraka Mbeya City wana kazi pia kufanya kwenye kikosi chao. Kwanza wamepoteza mechi tatu mfululizo. Wamefungwa 4, wamefungwa 1, wamekuja tena kupoteza pia goli moja kwa bila. Mwalimu Amri Said Jabstam ana kazi ya kufanya. Kwanza kuweza kutengeneza umakini mkubwa katika eneo la kumalizia. Chidi Mchelenga ambaye alianza kama Alon Steka katika eneo lile, lakini pia baadaye tulikuja kumuona Salimu Chidiebere, yes, alikuja kuingia.
Chidiebere Abasalim aliingia katika mchezo.
Ni watu ambao ukiweza kuangalia maumbile yao, aina yao ya kucheza, wanakimbia katika maeneo, kuna nafasi ambazo wanakutana nazo, lakini umakini kwenye kumalizia unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo mwalimu Amri Saidi aboreshe ile eneo, nafasi moja au mbili zinapopatikana watumie hiyo kufunga. Lakini eneo la mwisho la kuboresha ni katika eneo lao la ulinzi. Kwa maana mechi ya kwanza tumeweza kumuona akicheza beki wao tangu msimu Roland Musonjo, ambaye pia alikuja alimtoa kwenye mechi ya Yanga akacheza Badlas Tembe, lakini pia katika mchezo pia nilimuona ajaribu kuboresha katika ile eneo, wakiwa vizuri katika eneo la kuzuia na wakiwa bora katika eneo la kushambulia, huenda matokeo ya namna hii yakabadilika. Lakini kama akishindwa kubadilisha, tutaweza kuiona Mbeya City ikipokea matokeo mfululizo akipigwa akiwa nyumbani na ugenini.
Utaiona Mbeya City ikipokea kipigo katika uwanja wa nyumbani, lakini pia uwanja wa ugenini. Lakini pia Chazabel, tumeshuhudia Azam wakipata bao ambalo lilitokana na mpira ule wa kona ambapo tulimuona Ali Niyonzima akifunga na ndio bao pekee ambalo lilileta alama tatu kwa Azam. Ni aina ya goli ambalo Azam walitakiwa kushinda katika mchezo ule, pengine hakuna namna nyingine ambavyo wangefanya Azam kuweza kupata matokeo
Kwanza lazima tuwapongeze Mbeya City kwa sababu baada ya kupoteza mchezo wa kwanza kwa mabao 4 dhidi ya KMC walienda kufanyia kazi mapungufu ambayo waliyaona katika mchezo ule, na tuliwaona walikuja vitu vingine katika mchezo dhidi ya Yanga.
ya Yanga.
Na miongoni mwa vitu ambavyo tuliwaona uimara wao Mbeya City katika mchezo dhidi ya Yanga ni kutengeneza ugumu wa kupitika au ugumu yani kuziba mianya kwa wapinzani kutengeneza nafasi, na hilo lilizaa matunda hadi tunasema mpaka dakika 85 86 ndio Yanga wakaja kupata bao kutokana na mpira wa kona, dakika 86 kutokana na mpira wa kona.
86 ilikuwa ndio
Kwa hiyo inawezekana Azam walikuwa na nia ya kufunga mabao labda kwa kupiga pasi za kupenyeza pasi au labda mipira ya cross, lakini lazima tuwapongeze Mbeya City kwamba walikuja na mpango ambao ulifanikiwa. Mpango wa kuwazibia mianya kwa Azam kuingia katika eneo lao la hatari, ambao mwisho wa siku tuliona mtu kama Prince Dube hakuwa na impact kubwa katika mchezo ule.
Katika mchezo ule.
Shuti ambayo lililenga goli alipiga Lamana ilikuwa ni moja, lakini otherwise hakuwa, yani ule Prince Dube ambaye tumemzoea tukumuona. Na hata mastraika wengine wa Azam pia, yani ile threat ambayo tuliona kwa Azam katika mechi za Chamazi hatukuweza kuiona dhidi ya Mbeya City.
Na
Mwisho wa siku tukaja kuona, mwisho wa siku ndio wakaja kunufaika na bao la kona.
mwalimu wa Azam alimaliza akiwa na mabeki sita katika ule mchezo.
Ndio.
Mabeki walikuwa sita. Pengine unadhani kitu gani ambacho kilikuwa kimepelekea hivyo, na je, mwalimu alikuwa sahihi?
Alikuwa sahihi kwa sababu upo ugenini, umeshapata goli la kuongoza, alafu wale wenyeji wenu wanakuja kwa kasi, wanatarajia ufanye nini?
Wanashambulia sana na kuna muda waliwashambulia kweli kweli Mbeya City.
Unamwangalia Kibu Dennis, mwangalie Chidiebele, mwangalie Rashidi Mchelenga.
Rashid Mchelenga. Ndio.
Yaani kwanza Kibu ni mtu ambaye akiwa na mpira anaweza akakuhadaa, anaweza akakupita, anaweza akusababishia ukamchezea foul katika eneo la nje 18, pengine mpira uliokufa ukapatikana. Lakini walivyoona vile Azam, kwanza hata katikati ya mechi kabla ya kufanya mabadiliko ambayo yamefanyika, angalia mipira mingi ambayo walikuwa wanapiga kwa maana ya Mbeya City katika mipira ya cross ambayo walikuwa wanapiga, mara nyingi ilikuwa inaishia kichwani kwa Yakubu, ilikuwa inaishia yani miguuni mwa mabeki wa Azam, kwa sababu Azam mabeki watatu wote walikuwa wana faida. Lakini ukirudi kwenye namna ambavyo wamemaliza na mabeki sita, maana yake tumeshapata tulichokuwa tunakitaka. Tulinde lango letu, alafu mambo mengine tutakuja kujadili baadaye. Naamini approach ya mechi na Mbeya City na mechi ya Prison itakuwa vitu vile tofauti.
Haya, hapo hapo mechi ya Mbeya City na mechi ya Prison itakuwa vitu viwili tofauti. Kwa kuwasaidia Azam, unadhani wanapaswa kufanya marekebisho katika eneo lipi hasa ili waweze kupata matokeo mazuri katika mchezo wao dhidi ya Prisons?
Ndio.
Na utakumbuka wanaondoka wanakwenda kucheza Sumbawanga, eh?
Sumbawanga, yes, kule Rukwa. Ni mechi ngumu of course. Prison wametoka kumfunga Namungo wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani. Kwangu kwa haraka haraka nafikiri kwanza mwalimu kile kikosi ambacho alianza nacho kwenye mechi dhidi ya Mbeya City ndio kikosi hicho hicho anabidi aanze nacho kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prison.
Ya Prisons
Lakini sijajua maendeleo ya Obrey Chirwa. Kama Chirwa atakuwa yuko fit au kama Chirwa ataweza kucheza mchezo akianza katika eneo la ushambuliaji pale, yeye pamoja na Prince Dube, itakuwa ni kitu kizuri, kwa maana Chirwa ataweza kusumbuana na mabeki wa Prison.
na mabeki wa Prisons
Na miongoni mwa timu ambayo unaweza kusema silaha ya kwanza ili lazima ucheze uwe fit ni Prison. Tumeona mechi na Yanga, tumeona mechi na Mbeya City. Ni timu ambayo wakina Salum Kimenya, wakina Adil Bua, Benjamin Asukile, yani lazima uwe fit.
na Benjamin Asukile
Unapokuwa na mshambuliaji mbunifu zaidi, anapenda sana kuwa na mpira, ni mbunifu kama Prince labda vile na Neva, inaweza kawa ngumu kwa kuweza kupenya. Lakini unapokuwa na mchezaji aina ya Chirwa, mipira ya juu atashindana nayo, mipira ya chini atashindana nayo.
ya Chirwa,
Nadhani kuna mianya akina Prince Dube, akina Neva Tigere, akina Ali Nyonzi wanaweza akapata nafasi wakapenya. Kwa kwangu nafikiri mwalimu kikosi ambacho anaanza nacho katika mchezo uliopita aanze nacho pia katika mechi ya Prison, lakini
lakini pia unashawishi aanze Obrey Chirwa.
kama atakuwa fit aanze Obrey Chirwa, nadhani itakuwa plan nzuri, lakini mechi itapokuwa inabadilika, nadhani kuna mianya pia ambayo itapatikana, mwalimu Aristica Cioaba atafanyia mabadiliko.
Ni dakika 90 ndani ya Azam TV, burudani kwa wote. Bado tuko sanjari kabisa na wewe mtazamaji wa Azam TV, tukiendelea kukupitisha kunako viwanja na madimba mbalimbali ya kimichezo, tukimulika zaidi ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara raundi ya tatu, matokeo ambayo yamepatikana, makosa yaliyojitokeza, lakini pia na vitu vingi ambavyo vilikuwa ndani ya mchezo huo. Mimi naitwa Hassan Ahmed, lakini pia niko na Toby, bila kusahau Salama Ngale, niko pia na mchambuzi wangu mwandamizi kabisa hapa Charles Abel. Tunakupitisha na kudonoa donoa yale yote ambayo yamejitokeza. Na sasa tukatazame mchezo mwingine ambapo tumeshuhudia Prisons walipepetana dhidi ya Namungo kutoka kule Ruangwa mkoani Lindi, na Prisons wakapata ushindi wa bao 1-0, jambo ambalo linawafanya Namungo kujiuliza mara mbili mbili. Mchezo wa pili mtawalia wanapoteza kwenye raundi ya tatu ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Prisons walikuwa imara katika eneo lipi hasa kiasi kwamba wanapata alama zote tatu wakiwafunga Namungo katika uwanja wao wa nyumbani? Ngale.
Ukitazama Prison ni timu ambayo kwanza kabisa wana akiba kubwa sana ya nguvu. Unajua kama unatumia nguvu kubwa sana kwenye kufanya marking, lakini pia wakati unakimbia unalazimisha mashambulizi, unaona kabisa ni timu ambayo inaweza ikakutoa mchezoni kama wachezaji wako wameamka siku hiyo hawana muda wa kuja kugusana. Lakini angalia aina ya goli ambalo wamefungwa Namungo. Ni mpira ambao umetengwa, alafu then shambulizi yani wanagombania mpira, lakini makosa wanayafanya na goalkeeper yuko pembeni, yuko out of position wakati mpira unapigwa. Kwa hiyo unaweza ukawasifia pia Prison kwa sababu safari yao ilianza kwa ugumu kidogo. Wameanza ligi kuu wakiwa away kwa maana ya nje ya nyumbani kwao, lakini dhidi ya Yanga wakaenda wakatoka 1-1, lakini pia wakatoka wakaenda KMC wakafungwa 2-1, wamerudi nyumbani wameenda kujiuliza. Lakini kikubwa ambacho nakitazama zaidi kwa upande wa Prison na kwenye huu mchezo dhidi ya Namungo ni namna ambavyo Namungo kuna baadhi ya vitu walifeli. Kwanza aina ya mabadiliko ambayo waliyafanya. Angalia kikosi chao kimekuwa hakina utulivu bado.
Baadhi ya wachezaji wao ambao wameondoka, lakini angalia wametoka kufungwa nyumbani kwao kwa maana ya Lindi, lakini wamekuja hapa bado unaona ni timu ambayo haijatulia, mwalimu ameshindwa kujua anahitaji nini katika kikosi chake, hasa katika eneo la kiungo.
Na Polisi.
Abdulhalimu Humudi amekuwa ana zile ingia toka, ilhali yeye pia ni mchezaji mgeni katika kikosi. Lakini angalia uwepo wa mtu kama Shiza Kichuya, watu wengi wamekuwa kihoji Shiza ni mgeni kwenye kikosi, lakini amekuwa akiofa vitu vipi zaidi kwenye tangu akiwa amejiunga na Namungo. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikomiti makosa mengi, lakini utulivu pia uliwakosti. Lakini
Charles Abel, twende kwenye goli ambalo wamefunga Prisons. Ukiangalia namna ambavyo wamefunga, nani unampa sifa kwenye goli hili? Ukiangalia idara ya ulinzi namna ambavyo wamekwenda kukaba na idara ya ushambuliaji kwa upande wa Prisons wamekwenda kushambulia mpaka goli linafungwa, position ya mlinda mlango alipokuwa amesimama.
Kwangu mimi mtu wa kwanza nimpa pongezi ni Mkopi.
Mkopi.
Kwa sababu baada ya Kasim Mdoi kupambana na mabeki ni Mkopi aliwahi kufika, yani kwenda kutoa usaidizi kwa Kasim Mdoe. Kitu ambacho kwanza yani hii mechi kama ulitazama vizuri, Mkopi alifanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Kuanzia kwenye kusaidia mpira ukipotea kutafuta na hata kwenye kushambulia na ukiangalia ile bao baada ya Kasim Mdoe kuonekana baada ya kupambana na wale mabeki kama nguvu sasa zinaelekea kumshinda, Mkopi hawahi kufika kwenye eneo la tukio. Mwangalie Mkopi anapofika, anaenda anapiga, ingawa yeye target ya Mkopi ilikuwa ni kama anataka kufunga, kushuti golini, hesabu zikakataa, ndio mpira ukaenda kwa Bua.
Kushoot golini, zikakataa. Adil.
Alifunga Adili Bua.
Hakufunga Adili, alifunga, ametoka ligi daraja la kwanza yule nani? Jezi namba 20.
Ndio anakuja kufika kwenye eneo la tukio, anaunga ule mpira, mwisho wa siku mfungaji umemkuta akiwa katika position nzuri ambayo ameweza kuscore. Tumpongeze mfungaji kwa sababu alikuwa na utulivu, lakini kama Mkopi asingeweza kungamua hatari au uwezekano wa kuua yule mpira, kwamba inawezekana mpira ukadondoka eneo fulani, Prison asingepata ile bao.
Shukran sana Charles Abel, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi kisha tutarejea hapa kwa ajili ya kukuletea uchambuzi wa kina kabisa raundi ya tatu ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni dakika 90.
Neva Tigere, cross nyingine, kona. Ali Niyonzima anatangaza uwepo wake kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Ni kwa mara ya kwanza na ni mara ya kwanza anaandika bao kwenye ardhi isiyo ya nyumbani. Sokoine Mbeya imefahamu kwamba ni kiungo namna gani, na hapana shaka hii inadhihiri kile ambacho kilikuwa kikifanywa na walinzi wa Mbeya City wakimwangalia bench la juu ama ngazi ya juu ya uongozi wa Azam FC. Mambo ni dole hapa, walileta mtu.
Naam, salamu alaikum bimaratan ukhra. Karibu tena mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote. Bado tuko nawe, tuko sanjari kabisa, ama tuko sako kwa bako ndani ya dakika 90 kukujuza mengi ambayo yamejitokeza kwenye raundi ya tatu ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Mimi naitwa Hassan Ahmed, niko na Charles Abel Salama Ngale, lakini bila kusahau niko na Toby. Tunakwenda kutazama matukio yote ambayo yamejitokeza. Tulikuwa tumesalia kwenye mchezo kati ya Prisons na Namungo ambapo Prison walipata ushindi wa bao 1-0 na tulikuwa tunatazama goli namna ambavyo limefungwa. Nilikukatiza Toby, ulikuwa unataka kuchangia namna ambavyo goli hili limepatikana.
Licha kuchangia kwenye goli, baadhi ya fakti ambazo tumetoka kuzisema zinawatafuna Yanga Namungo nao pia zinawatafuna. Miongoni mwa fakti hiyo ni mabadiliko ya kikosi chao chote. Kuweza kuangalia mafubeki ambao walicheza kushoto na kulia, tumeona huku kulia kule kuna Miza Bale ambaye alianza katika mchezo, lakini pia tangu kuanza kwa ligi alikuwa akicheza Haruna Shamte.
Shamte.
Kushoto huku alikuwa anacheza Jukumu Kibanda, baadaye tukaja kumuona Mwambeleko kidogo alicheza mechi mbili tatu, lakini msimu huu mambo yamekuwa tofauti. Tunamuona akicheza Jafari Mohamed au mechi zingine mwalimu akimtumia Shiza Kichuya kama beki wa pembeni. Lakini mabeki wa kati kwa tunamuona Steven Dua pamoja na Carlos Protas. Carlos hatujamuona, tumemuona Dua yuko peke yake anacheza na mtu mwingine. Kwangu kiweza kuangalia au watu wanne ambao nyuma nimetoka kuwataja. Kwanza ushindani ambao umeweza kutokea pale, Mohamed Mkopi, Adili Bua pamoja na mfungaji wa bao. Yule mfungaji wakati anaingia katika eneo, yule Miza, yani Miza ndio alikuwa kama yuko, ukiweza kuipata ile picha vizuri utaona Miza kama yuko mbele. Anavukwa na yule mfungaji, yani anamvuka, anaenda kukaa yeye katika eneo sahihi.
Cross inakuja, anaweza kumalizia. Kama fullback wa kulia yule Miza angekuwa labda na labda tu na kusema na kukisia kwamba huyu shambulizi sasa likawa hatari kwa upande wangu. Angekuja kukaa kama ndo mtu wa mwisho, nadhani ndo angekuwa mtu wa kwanza kuweza kuokoa mpira ule. Lakini pia mabeki wa kati ambao walikuwa wanashindana, Mohamed Mkopi pamoja na Adilibua ni watu ambao wameonekana bado wana mapungufu, bado hakuna muunganiko mzuri mpaka cross au pasi ya chini inapigwa, mshambuliaji anaweza kufunga. Lakini pia kwa haraka haraka hivyo hivyo pia katika eneo lao la mbele tumeweza kuona wamemkosa Laliant ambaye leo amefunga magoli mawili akiwa anakosa KMC.
Na hapo hapo ndipo ambapo nilikuwa nataka kuja, lakini tuanze na mwanamama hapa Salama Vangale. Namungo wanapoteza katika michezo miwili mfululizo. Utakumbuka wameshinda katika mchezo mmoja tu wakiwafunga Coastal Union ya Tanga katika uwanja wao nyumbani pale Majaliwa Stadium Ruangwa mkoani Lindi bao 1-0.
Ndio. Bao 1-0.
Lakini leo tumeshuhudia Namungo wanapoteza katika michezo miwili na Toby alitaka kugusia hapa kuhusiana na kumkosa
Ndio. Radiant Lusajo.
Laurent Lusajo. Namungo anakwama wapi? Wamepoteza michezo miwili mtawalia.
Tumetoka kuzungumza muda mchache uliopita, lakini pia Tobi ametoka kugusia. Yani ulikuwa na kikosi bora, alafu kile kikosi unakuja kukivunja vunja, lazima utakuwa unaanza moja. Na Namungo wanatakiwa kukiri kama wanaanza moja, kwa sababu hata msimu uliopita wakati ndio wamepanda ligi kuu wakawa wanacheza, hawakuwa bora hivi ambavyo tuliona mwishoni. Walikuwa wameanza kwa kuchechemea, kupoteza baadhi ya mechi, wakaja kwa click, ndio timu ikaanza kufanya vizuri. Kwa hiyo kitendo cha kukosa baadhi ya watu akiwemo Lusajo, kwa sababu ukimtaja Lusajo lazima umzungumzie Bigirimana, unajua lazima umzungumzie Kikoti. Yani hiyo ndio kikosi, yani hizo ndio injini ambazo zilikuwa kwa upande wa Namungo.
Bigirimana Blaise, Lucas Kikoti.
Kwa hiyo kama amekosekana yeye, maana yake ingizo jipya linatakiwa kuchukua muda pia kukop na mshambuliaji wa mbele. Sawa? Lakini ukiangalia eneo la kiungo tunasema ndio sehemu pekee ambayo inalinda ulinzi, lakini pia support mashambulizi. Bado haijakaa sawa kwa upande wa Namungo. Kwa hiyo shida bado ipo na mwalimu anatakiwa kutumia nguvu kubwa sana kurudisha hiyo morali ili timu iendelee kushinda.
Chazabel, unaungana na Toby kwamba Namungo anamkosa Reliant Lusajo ambaye sasa hivi ana magoli mawili akifunga katika ligi kuu ya Kanada Tanzania Bara akiwa na KMC, na Namungo imepoteza katika michezo miwili, pia imeconcede goli moja tu kwenye michezo mitatu ambayo wamecheza.
Ni jambo la kawaida mchezaji kuondoka kwenye timu na ni jambo la kawaida mchezaji kuingia kwenye timu, lakini goli mbili Lusajo
Sio goli mbili sha.
Goli mbili.
Goli mbili.
na kafunga mbili.
No, yani KMC 1, KMC 2-1 Prison na leo 2-1 Mwadui.
Lusajo ameshinda magoli mbili.
Kwenye consideration ya magoli.
Mechi ya Prison ya kufunga, hakufunga Lusajo.
Mechi ya Prisons kwa
Yaani mimi nazungumzia eneo la ulinzi, KMC wameconcede magoli mawili.
hapana, mimi nazungumzia Namungo ameshinda goli
Anamzungumzia Lusajo.
Okay.
moja tu. Uko sawa sawa?
Yeah.
Hujambo lakini.
Iko vizuri.
Chambuzi wa Mbagala.
Twende Chazabel.
Unajua yani nilikuwa nazungumzia kuhusu mabadiliko ya timu. Mchezaji kuondoka na mchezaji kuingia ni jambo la kawaida kwenye timu. Lakini tunapimaje mabadiliko hayo kama ameleta tija au hajaleta tija? Ni mchango ambao wachezaji waliopo yani wachezaji ambao wameingia wameutoa kwenye timu. Ukiangalia Namungo katika mechi tatu imefunga goli moja. Yani ni wastani wa goli 0. Kwa hiyo unapata picha kwamba target man ameondoka ambaye alikuwa ni Lusajo.
Ameondoka. Ni Lusajo.
Lakini pia ukiangalia wanamkosa pia mtu kama George Makanga ambaye katika msimu uliopita ukiondoa Liranti Lusajo, ukiondoa na Blaise Bigirimana, Makanga alikuwa ni mtu ambaye anawafuatia
Bigirimana
Kufunga.
kwa kuscore.
kufunga.
Kwa hiyo wamewapoteza watu wawili tishio katika eneo lao la ushambuliaji. Sasa unavyowapoteza wachezaji wawili tishio katika eneo la ushambuliaji, unatakiwa upate mbadala ambao ama yupo kiwango nao sawa, yani wapo kiwango sawa na wale, ama wako juu yao. Lakini ukiangalia Namungo ameondoa wachezaji ambao walikuwa ndio wafungaji wao, anakuja kuingia mtu ambaye alifunga, yani idadi ya mabao aliyofunga hakuzidi matatu.
Unamzungumzia Steven
Steven Sey.
Steven Sey ambaye alikuwa Singida United.
Sey wa Singida United.
Yeah. Lakini pia wanamuongeza mtu mwingine Sixtus Sabilo ambaye aina ya uchezaji wa Sabilo na aina ya uchezaji wa Namungo ni kama, yani kama Sabilo ana struggle kuingia katika style ya Namungo.
Sabilo Shiza Kichura.
Kwa sababu Sabilo ni mchezaji ambaye muda mwingi anakwenda, yani ni mtu wa mwendo, weka nikimbie.
Bado falsafa inamsumbua sana.
Lakini ukiangalia Namungo watu kama akina mawinga wao kama akina Abedi Athmani, akina George Makanga ni watu ambao Wana zile skills, amepata mpira akamchukua mtu wa kwanza, wa pili, kaiweka pale, kakaa kwenye nafasi, kitu ambacho kwa Sabila unakiona ni kigumu.
Na naungana na wewe Charles, tumemuona huyu Abedi Athumani wakati mchezo wao anacheza na Coastal Union, aliwasumbua sana, alikuwa anafanya pressing za maana sana, anakwenda ndani, anapiga cross, anashambulia kwa uzuri sana.
Abedi sio mechi ya Coast tu, ukiweza kumwangalia tangu msimu uliopita, mechi ambayo alicheza na Simba, mmoja wa wachezaji ambao walipata wakati mgumu ni mafulbeki wa kushoto na kulia wa Simba, kwa maana Shomari Kapombe na Gadiel Michael. Na miongoni mwa sababu Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Miongoni mwa sababu hao kuwa na wakati mgumu ni huyu Abedi ambaye nimetoka kusikia kwamba amepata shida ya bega, ingawa sijajua kama atachukua muda gani kuwepo nje ya uwanja na muda gani ataweza kurudi ndani ya uwanja. Miongoni mwa sababu nimetoka kuzungumzia ambao chanzo chao kupata wakati mgumu ni huu uwezo wa Abedi.
Abedi Athumani,
Ana uwezo wa kupiga chenga, ana uwezo wa kumfuata beki, anamlazimisha mafulbeki wafanye makosa, ana uwezo wa kupiga cross au pass kwa washambuliaji ambazo unaweza kusema kama angekuwa makini huenda sasa tukawa tunazungumza kitu kingine kwa upande wa Namungo.
Sana kwa bahati mbaya unakuta mtu kama Hashim Manyanya hajarudi katika ule ubora ambao alikuwa nao msimu uliopita.
Hashim Manyanya kwenye fomu yake,
Kwa hiyo ni changamoto kubwa ya Namungo, na ukiangalia hata katika eneo lao la kiungo, mimi binafsi niwe mkweli tu na kwa usajili wa Umudi mpaka sasa hivi sijaona una impact kubwa.
impact
Yaani naona ni mchezaji ambaye ndo anaigharimu timu kulinganisha na sio kuisaidia timu, kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye ana uzoefu, mchezaji ambaye yeye ndo anatakiwa awe kiongozi wa wachezaji wenzie, kwa maana kuonesha ndani ya uwanja, lakini hata kwenye swala zima la dressing room, vyumba vya ubadilishaji nguo. Lakini ukiangalia Umudi amekuwa akifanya makosa mengi, anatengeneza mianya kwa wapinzani kupata bao, kwa sababu ukiangalia hata aina ile bao yeye kama namba 6 haonekani, sijui unanielewa.
lililofungwa na kupata
Wakati yeye sasa ndio yeye, wewe tunasema ndio architecture wa ulinzi, wewe ndio mchora ramani wa ulinzi ya timu, lakini pale mpaka goli inafungwa hatumuone Umudi katika eneo la hatari la Namungo.
ndio hold yani.
Lakini kidogo tuongezee hapo, inabidi mwalimu Itimana akubali kwamba namba 8 sasa hivi anacheza kiungo wa Mnyarwanda nani Nziga Masabo Steven anacheza namba
Nziga Masabu Steven ambaye katika mchezo huu alitokea bench.
Na Steven pia no, hapo hapo tuweke sawa.
8. Ngoja
Steven mara nyingi huwa anatokea sub.
anatokea sabu, lakini
Hata katika mchezo wao wa kwanza ule nimemwona akitokea sub.
anatokea sabu. Chini yake kuna Umudi. Namba 10 anacheza Lucas Kikoti.
Lucas Kikoti.
Sisi tumeweza kuona ubora wa Kikoti au ubunifu wa Kikoti akicheza kama kiungo wa mshambuliaji namba 8. Kwa unapomtoa katika eneo ambalo alikuwa anafanya vitu bora, kumsogeza juu zaidi, huenda ukawa unamnyima asifanye vizuri. Mfano, tukiweza kuangalia kuna hiyo mechi ya Coast, kipindi cha kwanza wakati anacheza namba 10, anacheza namba 10 Kikoti hakuonekana kuwa mzuri zaidi, lakini aliposhuka kipindi cha pili kuja kucheza kama kiungo wa mshambuliaji, walikuja kucheza vizuri Coast na tumeweza kuona paka kuweza walikuja kucheza vizuri zaidi ya Coast na tumeweza kuona paka ameweza kuja kupata bao. Chaza ametoka kuzungumza hapa. Humudi kama mchezaji mzoefu anacheza katika eneo la ulinzi, yeye ndo kama mwalimu au mtu wa kwanza ambaye anahusika pindi timu hiyo inaposhambuliwa, anakosekana katika eneo hilo la ulinzi, basi mwalimu inabidi opt amchezeshe kiungo mmoja mkabaji, Lucas Kikoti acheze kama kiungo mshambuliaji. Kwangu nadhani kuna kitu kinaweza kaongezeka.
Haya, Tobias anadhani kuna kitu kinaweza kikaongezeka, lakini kwa sasa tukatazama mchezo mwingine, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Lakini hata hivyo pia
Nao ni mchezo wa raundi ya tatu ambapo Polisi Tanzania waliwaalika JKT Tanzania, na Polisi mara baada ya kushinda ugenini dhidi ya Namungo wamekuja kupata sare nyumbani. Kipi kimewagharimu na kipi kimewalazimisha kuona wanapata sare? Salama Ngale, tatizo lilikuwa wapi kwa Polisi Tanzania? Wametoka kupata ushindi katika mchezo uliopita ugenini, lakini wanakuja nyumbani wanapata sare katika mchezo huu.
Lazima umsifie opponent ambaye alikuwa anacheza naye, kwa sababu moja ya ugumu wa matokeo tunasema au urahisi wa matokeo, namna ambavyo unachanga hata zako na kwenda kumkabili mpinzani. Angalia Polisi ambayo ilicheza na Namungo, mechi ilikuwa ngumu, lakini watu wakatabiri mambo mengi sana. Mwisho wa picha alikuja bwana mdogo Rashid Juma
Rashid Juma.
Rashid Juma.
akaja akaipa timu alama 3. Lakini rudi kwenye mechi ambao wao sasa wametoka safarini warudi nyumbani kwao kucheza, angalia makosa ambao walikuwa wamecommit kuyafanya, angalia namna ambavyo wao wanalazimika pia kuwa sehemu ya kushindwa kupata alama 3 muhimu kwa sababu ya makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya.
Ndio.
Na kitu ambacho mimi naamini, mchezo wa mpira wa miguu mchezo wa makosa, na unaofanya mwenzako lazima kuadhibu.
Atakuadhibu.
Lakini ukiangalia Polisi Tanzania kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vimemiss ama vimeongezeka pia, kwa sababu ligi ndio kwanza imeanza na timu nyingi zimekuwa zikilia au zimekuwa Katika kivuli cha kwamba tumekosa pre-season ya kutosha. Lakini angalia baadhi ya maingizo ambayo yamekuwepo kama Rashidi Juma. Yaani Rashidi aliingia kwa mtu alitokea benchi dhidi ya Namungo, akaja akabadilisha scoreboard kwa maana timu ikapata alama 3.
Rashidi Juma. Ni wachezaji wachache sana ambao wanaweza wakaja wakajiunga na timu wakakopa haraka
Lakini
Moja kwa moja.
moja kwa moja.
Ndio, ndio.
Na hata mfano ukiangalia Darwesh Saliboko, yani mchezaji ambaye anaonekana kama alishakuwepo sehemu ya polisi.
Chaza Saliboko ndio kwa muda mrefu
Yeah.
Lakini Shazimira kanizungumzie ili goli. Kwa ufahamu wangu au uelewa wangu, umeona ukuta ulivyopangwa una golikipa. Tukipata vizuri ukuta, kipa amepanga uzidi au ujae kushoto kwake.
Kushoto kwake
Umeelewa? Yaani kushoto kwa golikipa. Kwa maana hiyo kule kushoto kwake silaha yake ya kwanza ambayo anaitegemea ni ule ukuta.
ni ukuta, sawa,
Huku kulia ambako umepigwa mpira, silaha yake ya kwanza ambayo anaitegemea ni yeye.
ni yeye mwenyewe.
Umeona? Wewe angalia vizuri kule kushoto afu angalia mpira ulipopigwa.
Na hii Tobi, sio kwa ufahamu wako tu, na ndivyo ambavyo inatakiwa kwamba unapopanga ukuta wako wewe hutakiwi kukaa sehemu ambayo ukuta umeweka. Lazima utakuwa unanyata, yani unazidi katika engo ambayo hakuna ukuta, ukiamini kabisa kwamba mpira wa kwanza kupigwa ukivuka ukuta utaweza kufuata ambapo mpira umeshavuka ukuta, ama utaweza kufuata upande wa pili.
Kuta, ndio. Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa ukae engo ambayo utakuwa uko flexible wewe kucheza, na sana sana upande ambapo hakuna ukuta.
Ndio. Ndio hichi ambacho nitoka na kuzungumza mimi. Of course ni lazima umsifie mfungaji Darwesh kwamba ametumia akili kuona kipa yupo katika position gani.
Pigaji.
Yaani mimi naamini kwamba kipa alijiziba na ukuta. Yaani alikaa mbele ya ule ukuta. Lakini Darwesh anakuja kuangalia ule upande ambao goalkeeper ameuacha wazi, amejaribu kupiga shuti la chini chini, amefunga. Kwangu nampa credit Darwesh, lakini pia goalkeeper ana maswali ya kujibu kwenye ile foul. Mimi kama ningekuwa labda nina nafasi ya kumuuliza, ningemwambia unapangaje ukuta?
Unayo nafasi na ndo unamuuliza hapo sasa.
Lakini
Charles yuko tofauti kidogo yeye na
yani siko tofauti, yani naunganisha kwa Tobi kuhusiana na uzembe wa golikipa.
kwa Tobi.
Hata ukuta wenyewe kwanza alivyoupanga. Yani sehemu ambako mpira ulitengwa, watazame wachezaji wa polisi wa JKT walipo. Watazame wachezaji wa JKT. Yani mtu wa kulia kabisa, yani wa kulia kabisa kwa ukuta.
Hata angenyoosha mguu hawezi kukuta ule mpira.
Ndio ngoja, yani ndio yuko sawa mpira. Kwa sababu tunaamini kwamba unavyopanga ukuta angalau usawa wa mpira, yani mpira uwe katikati ya wale wachezaji ambao wapo katika ukuta.
Katika ukuta, ndio.
Yani kama sisi tuko hapa watatu, mpira angalau uwe hapo.
Sawa sawa.
Lakini sasa ukiangalia ule ukuta ulivyo, mimi ndio niko huku yani wa mwisho. Mpira umekuwa kwa usawa huu. Na hata ulivyopigwa umenipitia, yani umempitia yule mtu kulia kwake.
Pita hapo hapo. Sawa sawa.
Hiyo moja cha. Kingine tena ukipata ile picha, angalia wachezaji wanaokaba, kwa maana wachezaji wa JKT walipo na wachezaji wa polisi. Polisi walikuwa na wachezaji watatu wako free. Yaani licha labda mfungaji asingekuwa labda na option ile, alikuwa na option nyingine. Tukipata nini unaweza ukaona kulikuwa na option nyingine ya kuweza kuwapigia pasi wenzake. Yaani kuna unaweza kuona wachezaji wa JKT wote wameenda kukaa upande mmoja. Alafu upande huu wa kushoto kulia kwa goalkeeper kulikuwa na wachezaji watatu au wawili wa Polisi Tanzania. Kama Darwesh labda asingetaka kushoot kama vile ambavyo alivyoshoot, kulikuwa na hii hapa hii. Utaweza kuona wakati inarudi ambacho nakizungumzia hapa. Hii faulo inatokea. Yes, wakati napigwa faulo hapa, angalia kuna wachezaji hawa watatu, hawa huko. Hawa moja, mbili, tatu. Ilikuwa na option nyingine ya kuweza kupiga pasi hapa. Walikuwa yes, wako free kabisa.
Yeah, sawa, ni kweli kabisa.
Yes.
Ni wazi. Ngale, naona tumekaa kidogo kwa muda hapo kwenye kutazama namna ambavyo goli limefungwa Polisi Tanzania. Haya, tutazame goli la JKT. Mimi naona kama lile goli namna ambavyo lilikuwa linafungwa kama kulikuwa kuna ukakasi kidogo, na kama tutaipata picha ya marejeo pengine mnaweza mkaungana na mimi moja kwa moja, lakini kwenye goli la JKT mimi nilikuwa nahisi kama kuna kama offside fulani hivi imejitokeza. Tobi, ulitazama vizuri?
Niliangalia. Yaani inabidi uwe makini sana. Yaani inabidi mwamuzi uwe makini sana. Kama goli ambalo alifunga Louis Nixon jana ambalo mwamuzi la msaidizi namba 2. Ukiangalia vizuri, yaani kama sisi tumepata usaidizi, unaweza kumuona huyu mchezaji amezidi.
Usaidizi wa picha za marejeo.
Umeona? Moja. Mbili, mwangalie line huyu ambaye atamsaidia mwamuzi kwamba ile ni mpira kuotea alipo.
Mwamuzi wa kati.
Yaani mchezaji beki wa mwisho wa polisi yuko, yani unaona beki wa polisi yule wa katikati pale wa mwisho yule. Alafu mwangalie line alipo. Yaani line yuko mbele.
Kwa faida tu ya mtazamaji unaweza kusema mwenye jezi namba jezi ya blue ama jezi nyeupe.
Yes. Yes, yule pale mwenye jezi ya blue yule pale wa polisi ambaye kama anakuwa kama ndo beki wa mwisho. Mwangalie na mwamuzi alipo. Yaani mwamuzi hayuko sawa na huyu.
Yani hayuko sawa na huyu hapa beki wa mwisho. Mwamuzi alikuwa huku, beki yupo huku. Kwa kwangu mimi naweza kusema hii ni offside. Lakini kwa position ambayo kama msaidizi namba 2 ilikuwa ni vigumu sana kuona kwa sababu beki wake wa mwisho ni tofauti na ule wa mwisho wa JKT Tanzania, mshambuliaji wa JKT Tanzania.
Mimi bado inanipa ukakasi. Ngale, wewe unasemaje? Pengine ni kwa faida tu ya picha za marejeo, tungekuwa uwanjani tusingeweza kuona.
Kabisa kabisa.
Bado umeganda, unapata ukakasi. Cheza Abel.
Unajua
That was clear off. Hii ilikuwa ni clear offside.
Ni clear offside, eh?
Mwangalie line.
yani wakati
Kwa sababu ukiangalia mpigaji hajaupiga mpira, unajua bado.
Yani
tunasema kwenye mpira tunasema offside ni ya line 2 kule au ya line 1. Sasa yeye atashindwa kuthibitisha au anaweza kuthibitisha kama ile ni offside au si offside.
Line.
Yani yule kule.
Line. Wewe mwangalie alipo kwanza pale.
Yani hawezi kusema kama ni offside au si offside.
Yaani ndio maana
Kwa sababu sisi tuna marejeo ndio maana tunasema ile ni offside.
shida kubwa, unajua shida kubwa,
Sisi tunatazama kitaalam sasa mpira ule wakati unapigwa na mchezaji wakati alipo, eneo alilokuwa mpaka anakwenda kufunga.
Changamoto kubwa. Yaani siwasemi vibaya waamuzi wetu, wanafanya kazi nzuri sana.
Kubwa sana.
Yeah. Changamoto kubwa ya waamuzi wetu wa pembeni ni kushindwa kubalance mpigaji wa mpira wa pasi ya mwisho na mtu anapigiwa pasi ya mwisho.
Ndio.
Ndio.
Yaani ni changamoto ya kwanza, ndio maana unakuta magoli mengi, mipira mingi inasababisha offside, yani maswa cross kama hizi zinakuwa na utata. Kuna wakati magoli halali yanakataliwa ama offside wanaruhusu goli.
Imejitokeza kwenye.
Kubalance, yani akili yao, yani wakati mwingine mara nyingi wanamwangalia mpigaji, yani wanaangalia mtu wa mwisho.
Hebu msaidie mtazamaji Charles, wewe kwa nini unasema hii ilikuwa ni clear offside?
Hii ilikuwa ni clear offside kwa sababu mtu ambaye embu
Chazi, mpira ushaondoka kule.
endelee.
Mpira ushaondoka afu mwangalie mchezaji wa JKT alipo. Huyu mchezaji wa JKT yuko mbele.
Mpira haujaondoka bado.
Mpira ndo unatoka ule.
Chazi.
Huo ndo unatoka sasa.
That was clear offside. Haina utata kwa sababu tayari mfungaji alishazidi.
Mpira ule ushaondoka, umeona ule? Ushaondoka ule pale, mpira upo hewani pale mpira. Ule mpira upo hewani. Huyu kashazidi.
Mpira uko hewani.
Huyu kashazidi huyu hapa. Huyu mpira ushaondoka ule kule.
Anaupiga yule Tobi, huyu anaupiga offside.
Tobi, kwani ngoja bwana, Tobi wewe unasemaje kwamba hii ni sawa?
Mimi nasema offside, mimi nasema ni offside.
Lakini naamini ilikuwa offside
Na mimi ndo nasema
Mko sawa?
kabla ya
hii ni offside kwa sababu Kelvin Sabato ukiangalia amekuwa ni mbele zaidi ya mlinzi wa pili.
Laini ya bidi akae wapi pale?
Yaani Tobi
Alitakiwa kutembea sawa na ule mstari wa
kwa hiyo ile ndo angeona.
Angeona sasa. Ndio angeona sasa.
mstari ndio ingekuwa rahisi kumtoa ukakasi.
Kwa hiyo ni na inawezekana wangekuwa mstari mmoja, lakini kama mfungaji, yani kama mpira wakati mpira ungekuwa yuko pale wakati mpira umeshapigwa, ile sio isingekuwa offside. Yaani ndio maana akasema shida inakuja kwenye kubalance. Kwa sababu mtu inawezekana amepokea mpira akiwa katika eneo la kuotea, lakini kumbe wakati anafika katika eneo lile mpira ulikuwa ushaanguka.
Haya, ni Charles Abel huyo mchambuzi mwandamizi wa masuala ya kabumbu ama kandanda, magozi la ng'ombe ambalo huwa linawambwa kwa uzuri kabisa na kutengenezwa mpira, akitutoa ukakasi kwenye mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Polisi Tanzania ambao mchezo ulimalizika kwa sare ya 1-1. Na sasa tuhame hapo tukatazame mchezo mwingine, tunakwenda kuangalia mchezo kati ya Mwadui na KMC. Mwadui walikuwa nyumbani Kishapu pale Shinyanga wakiwaalika watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni KMC, ambapo tumeshuhudia hadi dakika 90 zinakamilika KMC wamekaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara mara baada ya raundi ya tatu ya michezo hii kupigwa. KMC bana wamepata ushindi na utakumbuka wametoka nyuma kabisa wakiwa wamefungwa goli 1-0, na tumemwona Relent Lusajo akiingia kama super sub na kufunga mabao yote mawili na kuifanya KMC kusimama kunako kilele cha msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Salama Ngale, tuanze na wewe, pengine mchezo huu uliutazamaje? Tulikuwa wote pale wakati tunautazama.
Unaweza ukasema walikuwa na mwanzo mzuri sana Mwadui kwa sababu walikuwa katika uwanja wao nyumbani, lakini mbaya zaidi walishindwa kulinda kile ambacho walikipata. Ukiangalia aina ya goli ambao wao walianza kufunga ni makosa ambayo yamefanywa na walinzi wa KMC na kidogo ilitaka kuwatoa kwenye njia, lakini baadaye unaona namna ambavyo wamerejea mchezoni na kupata hayo matokeo. Angalia wakati hii mechi ina baada ya Mwadui kupata goli, KMC waliendelea kupush zaidi na kuendelea kupush na kupush ili wapate matokeo, na walipata mpira mingi ambayo ilikuwa imekufa. Naamini Emmanuel Mveko alifanya kazi kubwa sana, lakini bado wakashindwa kufunga magoli ya namna hiyo. Lakini baadaye angalia mabadiliko ambayo yanafanyika yanakwenda kubadilisha atmosphere nzima, kwa sababu Mwadui ina makosa mengi sana ambayo amekuwa akiyafanya tangu mwanzoni mwa msimu huu, hasa katika mechi ambazo zimepita. Ukiangalia Mwadui ambayo inaonekana haina furaha, yani haijachangamka, yani ni Mwadui ambayo Mwalimu
Aridi Adamu.
Hali Adamu, kuna vitu ambavyo vinaonekana vina miss kwenye chumba cha kubadilishia nguo, hali ambayo inasababisha Mwadui washindwe kupata matokeo. Lakini kwa performance ya KMC wameendelea kuwa bora zaidi, kwa sababu maswali ya watu wengi ilikuwa wametoka katika uwanja wa Uhuru wanaenda ugenini,
Ambapo walipata ushindi wa alama 6.
na tunasema kiwanja cha Uhuru ni kizuri zaidi.
Ndio.
Wameenda ugenini, uwanja wa nyasi asili. Tunajua changamoto zilizopo Tanzania katika masuala mazima ya viwanja, lakini wameweza kupata matokeo. Maana yake wanaendelea kuimarika kadri muda unazidi kusogea.
Tumeanzia kwenye goli la Mwadui ambalo wamelipata, aina ya goli ambalo wamefunga na reaction ya wachezaji wa KMC Chazabel hawakupanic licha ya kwamba wameshafungwa. Pengine unadhani ni kwa namna gani ambavyo KMC walikuwa wanajiamini, walikuwa wanahisi wanaweza wakapata matokeo katika mchezo huu?
Au
Wamefungwa lakini hawakupanic, wamepoza wakasema twendeni katika mchezo.
naweza nikakuunga mkono kwa sababu kwanza bao limefungwa mapema sana dakika ya 10 ya mchezo, lakini ukiangalia level ya wachezaji wa KMC na ukilinganisha na wachezaji wa Mwadui ni vitu viwili tofauti.
Mapema sana.
KMC inao watu bado yani katika kikosi chao ina watu walikuwa na watu wa kuwapa matokeo, lakini pia hata katika benchi walikuwa na watu ambao wanaamini kwamba wanaweza wakaenda wakabadilisha mchezo. Na nadhani hilo ndio kwa kiasi kikubwa limechangia experience ambayo wanayo na hata aina ya mwalimu ambayo wanayo. Unajua mwalimu Habibu ni mwalimu ambaye siku zote ni mwalimu wa kuhitaji matokeo, mwalimu wa kutaka mafanikio. Na nadhani hiki ndio ambacho kime ile namna ambavyo timu imeonyesha utulivu na hata baadaye tukaja kuona imeweza kusawazisha na kupata bao la ushindi.
Reliant Lusajo ameingia dakika chache tu na kuipa ushindi wa alama 3 baada ya kufunga magoli mawili. Unamtafsiri vipi? Ni kwamba bonge la striker, bonge la mchezaji amefanya pale ambapo alitakiwa kufanya, ametekeleza majukumu yake
Kabisa kabisa. Kwangu bila naweza akasema anaonyesha thamani ambayo ya KMC kuweza kumsajili, kwa maana kwamba unapokaa nje si kama hujui.
ya KMC.
Maybe labda mwalimu alianza na plani ya kutegemea kwamba kwa kitu ambacho ulikionyesha katika mazoezi, ukienda kukionyesha katika kipindi cha pili na muda ambao unaweza kupatia, kuna kitu unaweza kuonesha. Angalia goli ile ambao anafunga, goli la pili. Ni mpira ambao kwanza goli la kwanza ambao alifunga ni mpira ambao ameenda amesogea, yani unaona kabisa striker huyu anaondoka. Kuna mistake ambayo inafanyika, anaenda anamalizia. Sasa mtu goli la pili ambalo kuja kufunga dakika chache baadaye. Kwangu naweza kusema ameonyesha thamani yake akiwa na deni la msimu uliopita akifunga zaidi ya magoli 10, ndio hiko hiko ambacho amekienda kukiapply katika kikosi cha KMC. Kwangu kama akiweza kuendelea na mwenendo huu, nadhani itakuwa huzuni. Tumetoka kuzungumza kwa Namungo ambao wanapoteza huku baadhi ya wachezaji wao wanafanya vizuri ikiwemo Radiant huyo.
Kwa Namungo FC ya Ruangwa.
Lakini pia itakuwa furaha kwa KMC kwa maana kwamba angalia aina hata goli la pili ambao anafunga. Kama ingekuwa si mshambuliaji mkomavu, angalia ile cross wakati inapigwa, angalia hii cross, anaingia huyu, tena anachezewa alafu anapiga cross, anaenda anamalizia. Kwangu naweza nikasema ni kitu au ni ukubwa ambao ameonyesha kwa
Ngale magoli ambayo anafunga Reliant Lusajo ni kama magoli ya namna moja hivi, yani hayana tofauti sana. Hii inatupa tafsiri gani?
Kutokana na marisho kwanza ambayo ameyapata, yani huwezi ukasema nafunga magoli ya aina moja kati cross ambazo zimepigwa au movement za goli zimekuwa zikifanana, ila tofauti ni upande tu, ile ilitokea upande huu na wengine ikatokea upande wa pili.
Zinafanana.
Kwa hiyo ni aina ya malisho ambayo ameyapata, lakini kutokana na eneo ambalo amekaa kwa haraka haraka unaweza kusema Lusajo ni mtu ambaye akicheza eneo ndani ya 18 anaweza akawa hatari zaidi kuliko ambavyo watu wengi tunamtazama, au akipata huduma ambayo inastahiki zaidi, yani kubwa zaidi ya pale, anaweza akafunga magoli mengi zaidi ya hiki ambacho amekifanya leo.
Kabla ya kuja kujibu swali langu la pili, unasifu mikimbio ya Lusajo ama Mwadui walikwama leo kiasi kwamba akaruhusu kufungwa magoli mawili ya namna moja?
Na mimi na kuunga, yani kwa hayo yote mawili nasema okay. Lusajo ni mtu ambaye anajua kukaa kwenye nafasi sahihi na kufanya maamuzi sahihi pindi anapopata mpira katika eneo la hatari. Lakini pia Mwadui bado ni dhaifu.
Dhaifu.
Salama kakiongea kitu kikubwa sana hapa kwamba wanaonekana kama kuna kitu wanakimiss kwenye timu.
Ndio.
Najua wakati mwingine lazima tuseme ukweli ili wajifunze kutokana na makosa. Mwadui aina usajili ambao wameufanya ni usajili wa usaili. Mimi naitaga usajili wa usaili. Unaita majaribio timu ya Premier ambayo msimu uliopita tumeona imeponea chupuchupu kushuka. Tukasikia inaendesha sio majaribio kwa wachezaji. Sasa daraja la wachezaji wa Mwadui ukiwaona, yani namna ambavyo wanacheza unaona kabisa. Kwanza angalia movement ya goli la kwanza la KMC. Yani mpira Lusajo anapasiwa, hakuna bugudha yoyote ambayo anaipata. Na hata ukiangalia record data, takwimu kwa mabao ambayo wamefungwa KMC Mwadui.
Wanafungwa kuanzia dakika 75 mpaka ya 90. Walifungwa dakika ya 76 na Dodoma Jiji, wakaja wakafungwa dakika 79 na Biashara United Mara, na leo ukiangalia mabao yao yote wamefungwa kwa dakika 15 za mwisho.
Kabisa kabisa. Mara.
Sasa hii ni matokeo ya experience, uzoefu wa wachezaji wao.
Asante mwandamizi Charles Abel, lakini kwa sasa hebu tena tukatazame mchezo wa Gwambina. Gwambina na yeye pia leo amecheza eh?
Ndio.
Ya, tena tukaangalia namna ambavyo magoli yamefungwa, kisha tutakuja kutazama goli bora kabisa la wiki, lakini kwa sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye mchezo wa Gwambina ambapo tumeshuhudia leo Gwambina yenyewe pia walikuwa dimbani wakidunda dunda, na tutakwenda baadaye na Gwambina na Ruvu.
Gwambina na Ruvu. Ndio.
Gwambina, ngoja tuone hapa kama watatuletea bao la Gwambina namna ambavyo lilikuwa limefungwa kabla ya kwenda kutazama goli bora la wiki.
Ndio.
Hii hapa
Ruvu hii, goli lao Ruvu. Napigwa cross.
goli la Ruvu, kumradhi,
Mimi nataka nizungumzie kwanza goli hili la Ruvu Shooting ambaye amefunga nahodha wao
la Ruvu Shooting Stars. Nahodha huyu
Fulzulu Maganga.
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 Mwangalie kwanza credit kwa mtu ambaye amepiga cross, amepiga cross nzuri sana. Naipongeza cross ambayo amepiga. Angalia cross ambayo imepigwa, ameiweka hii hapa hii. Touch ya kwanza amesave, anapiga cross. Well, kwa fullback amefanya kazi yake nzuri. Cha pili, mwangalie Fuluzulu anapotoka, anatoka mbele yake kuna walinzi kama si wawili watatu wa Gwambina. Anapita mbele yao, anaenda kupiga mpira kichwa. Shida yangu ni kwa huyu goalkeeper wa zamani wa Ruvu Shooting Mohamed Makaka. Angalia wakati cross inapigwa, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza wa kwenda kuucheza ule mpira. Sasa sijui aliuagiza ule mpira uje katika mikono yake au alikuwa anasubiri nini? Tukipata kamera ya huku nadhani utaona.
Pia Toby, niungane na wewe na Charles pia unawezekana ukaungana na mimi.
Sasa
Tumeshuhudia pia mipira miwili ilipigwa namna hiyo. Huyu huyu Fuluzulu Maganga alikwenda akapiga, lakini beki ndo akamsaidia kwamba alikuwa katika engo sahihi, na mpira ulipigwa na beki huyo huyo.
Mwangalie yule kipa anasubiri nini pale? Yule. Alikuwa anasubiri nini pale? Huyo mwangalie yule kipa, mwangalie.
Unajua Toby, mimi ligoli Makaka amenisikitisha mno.
Charles, umelitazamaje hili goli?
Unajua mimi ni mmoja wa watu ambao walikuwa naamini Makaka ni the best goalkeeper msimu uliopita. Yaani ni goalkeeper ambaye hasa kwenye mipira ya cross sifa yake kubwa ilikuwa ni kwenda kufanya punching, kufanya save, lakini yani sijaelewa alikuwa yani hesabu zake ni nini yani.
Yes.
Sababu kwanza ameenda ameishia njiani.
Subiri.
Yaani ameishia njiani afa akakaa na usubiria kitu ambacho kwa sababu goalkeeper unacheza na mikono, unacheza na kichwa, unacheza na miguu. Lakini pia kuna defender, kuna beki wa Gwambina, ule mpira umepiga, yani umemdunda.
Ndio, mbele yake.
Yani azifu, yani anaekea makadirio kwamba hauna madhara.
Una madhara.
Charles, umeongea kwa uchungu sana hapo.
Ashakwambia ndio kipa bora ambalo alikuwa anaamini.
Yaani ameniangusha kiukweli, Makaka ameniangusha.
Umeonyesha msisitizo. Bwana mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote, na mtazamaji wa dakika 90. Sasa twende tukatazame goli bora. Mimi nitayaweka matatu hapa, alafu wachambuzi wangu wataniambia katika hayo lipi lilikuwa goli bora. Na kwanza kabisa tuanze kwa kuyatazama magoli ambayo yamefungwa ndani ya raundi ya tatu ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Goli la kwanza lilikuwa ni goli la pili ambalo alifunga Clatous Chota Chama. Hili hapa tukalitazame.
Haya, ameuchelewa ule sasa.
Ile la mkopo.
Tuisila Kisinda, nafasi ile kwa Yanga. Tuisila anaitoa nje, bado nafasi ile kwa Yanga. Mukoko Tonombe ticha anawaambia wanafunzi, kaeni, kaeni wanafunzi wangu niwafundishe. Kila siku nawaambia namna ya kupiga na kufunga. Niliwaambia Chamazi, haya nyanyukeni tusherehekee. Mukoko Tonombe juu ya nini? Anawafundisha tena washambuliaji wa Yanga kwa mara ya pili ni namna gani wanatakiwa kufanya wakiwa ndani ya boksi. Jukwaa limelipuka, alizembea ile kuwahi Ali Sonso ikamkuta TK Master akaingiza ndani mara baada ya kuona mwalimu ticha Mukoko Tonombe. Ali Sonso kazidiwa kasi ile na Tuisila Kisinda, akamwambia mwalimu wafundisha, akamwambia unatuliza moja ya pili unaweka kwenye nyavu. Akaenda pembeni akawaita sasa, njooni niwafundishe tena. Wasipoelewa sasa watakuwa na
Zimbwe Bernard Morrison Ya Chama, pasi nzuri, Mugalu! Mnyama! Mnyama! Chris Kopa Mutshimba Mugalu ana press na kuweka 4-0. Mnyama anafanya mauaji. Hili jicho limemtoka kama amekandamizwa kwenye mlango hivi. Kilio cha mtu mzima. Bernard Morrison, huyu ndo mlisema ni nanulu mfupi. Angalia Mshimba anavyopiga bao hili, lakini pasi ya thamani ya Chama Clatous, pasi ya upendo mno, pasi ya mauaji, pasi kababu kacholi birian. Chama baba, ulijifunza wapi kandanda? Kwa nini uko hapa Chama Clatous? Anamtengenezea bao zuri sana. Yasin Mohamed Hussein Mzamiru Yassin weka pasi sasa, Luis Jose Miquissone anawekea Chama Clatous. Oh, Chama! Huyu Chama ni wa dunia ipi? Anastahili kweli kucheza hapa Tanzania? Huu fundi anaoonyesha ni another level, ni level za mbali, yuko mbali, anacheza ku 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 kama Bruce Lee vile. Huu mpira ni rahisi sana kwa Chama. Tazama kilichotokea. Zimbwe Junior akamkaa Mzamiru Yassin, weka penyezo nzuri, mpenye Chama Clatous akamtingisha mtu, akakubali, akakera. Chama na kera huyo golikipa, mpira umepita pale pale, akaishia kudaka panzi. Chama Clatous mwamba wa Lusaka Triple C anavyovifanya ni another level. Anakera huyo, anaumiza moyo. Usiompenda kaja, machampioni wamerejea.
Mzito kweli kweli kwa wachambuzi wangu ambao nimewapatia magoli matatu, nichagulieni goli bora nikianza na Charles Abel,
Kule kwa Charles.
Chama.
mwandamizi.
Ya goli la Chama.
Goli la Clatous Chama.
Ya goli la Chama.
Salama Ngale, goli la Chama.
Goli la Chama.
Sasa kama akasema salama ni nani mpaka nibishi.
Hebu nipeni sababu moja tu ya msingi.
Yani ladies first.
Ladies first. Mimi kwangu goli la Chama bora ni ile goli ambalo lilikuwa la pili kwa Simba. Kwanza build up ya goli yenyewe, pasi ambayo ilitoka kwa Mzamiru ilikuja kwa Luis Nixon ambaye alikuwa na mchezo bora pia. Anapiga pasi kwa Chama ambaye mwili wake ulishakuwa mbele, mpira upo nyuma yake. Anauvuta mpira na mguu wa kulia, unakuja mbele katika eneo lake. Wakati mpira unakuja kwa akili ya watazamaji wa mpira, kwa akili ya kipa, naweza kusema wachezaji waliokuwa katika lile eneo kwamba Chama ana shoot. Wakati anafanya kitendo kama mtu ana shoot, anaupiga mpira yani na mguu wake wa kushoto, yani chenga ile moja, kapigwa beki, kapigwa na goalkeeper, Chama anakuja kumalizia na mguu wa kulia.
Salama kwa dakika chache.
Mastrika wengi sana wameshindwa wakiwa katika eneo kama lile, wameshindwa kufunga goli. Lakini Chama ameweza kwa sababu wakati ana mpira mguuni akadash, afu goalkeeper akalala. Akaja mchezaji mwingine wa Biashara kama akapita mbele yake kumhadaa, bado akatulia.
Akapita.
Then Chama anashuti anafunga goli. Yani utulivu wa hali ya juu.
Charles Abel kwa sekunde chache.
Usimamaji katika nafasi sahihi, namna anavyopokea mpira, utulivu na kumsoma kipa na maamuzi ya haraka. That's all.
Nikushukuru sana Charles Abel, lakini pia nikushukuru sana Salama Ngale, bila kusahau nikushukuru sana Toby, miongoni mwa wachambuzi waandamizi ambao nilikuwa nao hapa hivi leo. Lakini wanasema mambo yana mambo ya mambo yana mambo yake na mwisho una mwishowe. Tukuache na goli bora kabisa ambalo wachambuzi wangu wamelisema hapa. Sisi dakika 90 hatuna la ziada. Mimi naitwa Hassan Ahmed, hadi wakati mwingine tena, endelea kuenjoy na kutazama goli bora ambalo wachambuzi wangu wamelichagua, na mimi nitakuwa hapa nikilitazama kwa mara nyingine tena.
Mohamed Hussein Mzamiru Yassin weka pasi sasa, Luis Jose Miquissone anawekea Chama Clatous. Oh, Chama! Huyu Chama ni wa dunia ipi? Anastahili.
Kweli kucheza hapa Tanzania, huu fundi anaoonyesha ni another level, ni level za mbali, yuko mbali, anacheza ku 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 kama Bruce Lee vile. Huu mpira ni rahisi sana kwa Chama. Tazama kilichotokea. Zimbwe Junior akamkaa Mzamiru Yassin, weka penyezo nzuri, mpenye Chama Clatous akamtingisha mtu, akakubali, akakera. Chama na kera huyo golikipa, mpira umepita pale pale, akaishia kudaka panzi. Chama Clatous mwamba wa Lusaka Triple C anavyovifanya ni another level. Ana